Mke wangu.
Sema.
Twende Jumaa moja niwahi kazini, muda umeisha.
Sasa umefika.
Eh.
Mbona unaondoka bila ku?
Hamna, kwenye kazi za watu kwanza lazima ufanye chakula, unakula hata ukirudi.
Mbona uko haraka haraka afu hata hujapendeza mume wangu umevaa shati vibaya.
Ni wajibu wako nitengeneze basi mtoto.
Jamani, usije ukaenda kuniaibisha huko nikakosa kina bi mdogo.
Ndio.
Uko sawa eh?
Niko vizuri.
Ah, mume wangu.
Nikisi basi mke wangu.
Takumisi baby. Ah, ngoja nikuvalishe basi, mbona una haraka? Unawaia nini? Ah, kazi njema.
Mtoto ameenda shule?
John?
Eh.
Hapana, hajaenda, yumo ndani, anadai kwamba anakaa homa.
Jitahidi basi kamchukulie dawa, uhakikishe afya yake imekaa vizuri.
Haina hata shida mume wangu.
Uko vizuri kabisa?
Yaani sana.
Nakupenda wewe.
Wewe mwenyewe unaniamini.
Unajua usikafanya kazi za watu.
I love you baby.
Asante sana.
Bye.
Asante.
Unalegea nini? Unalegea nini? Unalegea nini? Unakuwa unajidekeza mtoto wewe, huna akili wewe mtu. Ondoka. Pumbafu mkubwa wewe. Mtoto gani usio na akili? Ngoja nikuonyeshe leo. Pumbafu. Na hamna cha kuua wala cha nini, na utafua hizo nguo na ufue. Mjinga mkubwa wewe. Ngoja mimi. Ndakulia ambapo. Acha kulia, inuka, inuka, inuka. Afua. Aliyekuambia mamako afe nani? Eti babako ndiye alikwambia kwamba ulete hapo mamako afe, kamfuate kaburini, umesikia wewe? Afua. Fua, acha kujilegeza wewe mpumbafu wewe. Futa machozi. Habari kukaa unajizuia kwangu utakutandika viboko. Mimi kwangu sitaki mtoto ambaye mpumbafu. Umesikia? Afua. Weka nguo mfue. Shika sabuni. Nguo zing'ae. Nalikuta zimeng'aa. Na ingia ndani hospitali kuta zimeng'aa. Mpumbafu mkubwa wewe. Hujamaliza kufua? Eti
Mami, na njaa naumwa.
unaumwa nini?
Mama,
Si ufe tu mfuate mamako kaburini wewe. Pumbafu mkubwa, na naondoka na nikuta umemaliza kufua. Mjinga mkubwa wewe. Ha? John, nani kakupa hicho chakula? Nani kakupa hicho chakula? John, nani kakupa hicho chakula? Nani kakupa chakula?
mimi na njaa.
Ndio kinachokubadilisha kufanya kazi. Hebu tema, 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 tema. Atema, tema. Ngoja nikuoneshe pumbafu wewe. Baba yako anakuendekeza msifanye kazi ajili ya kula chakula. Haya, atema, tema, atema. Pumbafu mkubwa, usifanye kazi ya kula. Kula, kula. Pumbafu mkubwa wewe. Mnashindwa kufanya kazi kwa ajili ya kuja kuna kula kula bila kufanya kazi. Baba yako anaemea hapa. Eti. Mimi nakaa kaburini kwa mama yako, pumbafu mkubwa wewe. Anya nyuka kufue. Fanya haraka tufanye kazi. Nguo zing'ae hizo. Hivi wewe mtoto nikufanyaje? Mimi yani hivi natamani hata wewe. Nifufua sasa hivi hapa. Pumbafu mkubwa wewe. Na ingia ndani kitoka nikuta nguo zimeng'aa, umesikia? Nicheki la simu utakuta mamako kaburini. Pumbafu mkubwa.
Naam. Salama kabisa.
Kijana,
Naam.
mimi naitwa Ostaadhi Kirungu. Natumaini wewe ndio David.
Ndio David, ndio.
Sawa. Nyumbani umemwacha nani?
Mke wangu na mtoto wangu.
Nafahamu leo. Sasa nisikilize. Mtoto wako anapata mateso makubwa sana.
Mateso?
Ndio.
Mateso gani mzee?
Mke wako anamnyanyasa sana mtoto wako. Kipindi ambapo wewe haupo, mtoto anabaki kwenye matatizo makubwa sana.
Ananyanyasa mtoto wangu?
Anamtesa sana.
Hata siku moja mke wangu hajawahi kufanya tabia kama hiyo.
Kijana, wewe ni binadamu, tena binadamu dhaifu kabisa. Na mimi siwezi kudanganya na wala sitaki kudanganya mtu aina yoyote yule. Nimesema nakufahamu wewe mwanzo mwisho.
Na ninaifahamu pia familia yako. Kwa hiyo siwezi nikakudanganya. Wewe ni binadamu tena kiumbe dhaifu sana. Una macho lakini huwezi ukaona. Ila mimi naona mbali. Na ninaona kila kitu kinachofanyika hapa duniani. Kwa hiyo kama uamini, naomba nikupeleke ukashuhudie mwenyewe kwa macho yako.
Isiko mkwenye mzee wangu. Hapo unaniona na begi yangu hii na kwenda kazini. Nikarudi nyumbani, nikasimamisha safari ya kwenda kazini kwangu. Nikakuta unadanganya mzee wangu. Tunaona wabaya mzee.
Sijawahi kudanganya. Hii sura ushawahi kuona mahali popote?
Sijai kuiona.
Kama hujai kuiona haiwezekani, haunijui, ila mimi nakujua mwanzo mwisho. Najua familia yako mwanzo mwisho. Siwezi kudanganya na wala sijawahi kudanganya. Narudia, kama huamini, twende ukashuhudie.
Wewe John, nimemchoka kwanza. Pumbavu mkubwa wewe. Ina maana kumbe unakutolea nguo ufue humu ndani hujadeki na hujadeki. Eh? Unatodolea macho? Mimi mama yako ambaye yuko kaburini eti. Nakuuliza. Hivi wewe mtoto kwa nini umesha nimeba wewe?
Mwanangu pole.
Nimekwambia.
Wao mume wangu. Wao baba. John vipi?
Haya ndio yanayoendelea unapokuwa haupo.
Eh.
Hivi huyu ni mwanao sio mwanao?
Mtoto wangu.
Hizi ni nini?
Ziko wapi baba?
Hizi.
Hizo nguo nimetoa mwenyewe nifue. Uongo mwanangu John.
Mwanangu, pole sana.
Baba, si nimetoa nguo nifue.
Hivi una akili kweli wewe?
Kwani kuna nini baba watoto? Mimi mwenyewe na uchungu, mimi mwenyewe nimezaa.
Hapa kama nisingetoka kumdaka mwanangu singedondoka.
John, nimekusukuma mwanangu. Eh?
Eh?
Eh.
Kijana, si nikwambia huyu mwanamke ni mnyama, umeshuhudia mwenyewe kwa macho yako, si ndio?
Wewe una akili wewe?
Mbaya.
Wewe mzee umetumwa eh? Nakwambia mzee umetumwa.
Ametumwa pia kama nimeshuhudia.
Au umekuja kunivurugia mji wangu?
Unanifahamu mimi?
Unakuja kuniharibia mji wangu.
Mimi ni Ustaz Kirungu.
Haijalishi na kufahamu au sikufahamu. Umesikia mzee?
Naomba ukae kimya. Wa kumpokea ni huyu.
Mume wangu simsikize mzee. Huyu mzee anakuja kutuvunjia chumba.
Acha upumbavu, umesikia? Pasipo kumdaka hapo mtoto angekuwa anadondoka. Nimeshuhudia kwa macho yangu kabisa.
Mwanangu nimekusukuma John. Nimekusukuma mwanangu.
Eti umemsukuma huyu mkuu.
Anasema mwenyewe umemsukuma.
Mwanangu sijamsukuma.
Wewe ni muuaji
Wewe mama, wewe mama, wewe mama, wewe.
Mtoto wangu nilikuwa namtuma sokoni.
wewe mwanamke muuaji.
Wewe baba wewe umetumwa, wewe nimeshakuona siku nyingi.
Umemtuma sokoni.
Na nakwambia siwezi kutoka kwa mume wangu.
Sikiliza wewe mama wewe.
Umesikia wewe mzee?
Wewe ungekula shida mimi ungemnyanyasa mtoto wake wewe.
Na kama umetumwa. Hey.
Hii tabia na hii hali ndio huu inatokea kila siku unapokuwa unaondoka kwenda kazini. Huyu mke wako ni mnafiki sana. Yaani haya mateso unayoshuhudia hapa ni cha mtoto kuliko anayoyapata. Sasa wanawake kama hawa hawapaswi kuwepo katika hii dunia.
Wewe una akili?
Wewe mzee umetumwa?
Wewe una akili wewe?
Wewe mzee umetumwa?
Wewe una akili kweli?
Anatuchunganisha.
Unaona hii?
Wazee wa sasa hivi ni wachonganishi.
Nini?
Huu watu niipa kuku.
Acha upumbavu.
Kuku wetu ndo alikuwa anakula.
Mtoto umekula huja?
Sema ukweli, hiki chakula alikuwa anakula nani?
Ajala. Ajala baba watoto.
Umekula. Wewe una akili kweli wewe?
Wewe mzee wewe nakuheshimu kama baba yangu.
Mama nisikilize.
Kama umetumwa na kama unataka kunivurugia mji wangu, na ninasema mume wangu aniache.
Mama nisikilize. Unanifahamu mimi? Nakwambia hivi, unanifahamu mimi?
Na John nimependa sana mwanangu.
Wewe mume unamtaka huyu mwanaume wewe. Unamjua huyu?
Huyu baba ametumwa huyu.
Wewe nisikilize, unanifahamu mimi? Nisikilize. Mimi sio mtu wa kawaida kama unavyodhani. Nimetumwa kuja kurekebisha tabia mbovu za watu wote hapa kijijini. Naitwa Ustadhi Kirungu. Unajua nilipotoka? Hii sura ndio mara kwanza unaiona hapa kijijini. Sasa nimekuja kuwanyoosha watu wapumbavu na wanyanyasaji na wakosefu wa maadili kama ninyi. Sasa nitakuonyesha kijana, huyu mwanamke si mke mzuri, lakini pia kama Ustadhi Kirungu siruhusiwi kuvunja hii ndoa yenu.
Naam. Ndio. Ndio.
Unasikia vizuri?
Ndio.
Ila nitatoa fundisho na onyo kali kwa huyu mama asije akarudia hii tabia. Tunaelewana?
Safi sana, safi sana.
Hii tabia haitakiwi kurudiwa, na sio wewe wala mtu yote yule.
Safi sana. Na mimi nakuunga mkono, pisha upumbavu. Toka nje, toka.
Njoo, sogea hapa.
Toka.
Sogea.
Babu wewe. Toka nje.
Wewe, njoo toka.
Toka nje.
Nitamtuma nyokangu atakufuata. Njoo. Njoo, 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 sogea, sogea, sogea. Au nimtume nyokangu akufuate?
Baba
Nimtume. Sogea. Sogea. Naomba tu hii kazi naomba uniachie. Naiweza.
Kabisa wewe.
Unasikia? Tulia baba.
nisamehe mume wangu.
Hii kazi mimi naiweza. Niachie. Huyu nitamnyosha. Nimeshanyosha watu wengi sana. Kuanzia leo utakoma, utakoma ukome.
Wewe muuaji kama baba.
Fimbo hizi kama hiki kifimbo cha Kirungu, nikuonyeshe mfano.
Hamna baba.
Haya, lala.
Nisamehe.
Lala. Shika chini hapo.
Nisamehe baba.
Nasema shika chini. Nimesema kwanza leo.
Tena. Tena.
Wenzio na wewe ungezaa wako ukamnyonyesha. Nenda ndani. Toka ile. Kijana njoo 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 njoo. Acha naye, acha naye, njoo njoo njoo. Nisikize kijana, sawa? Huyu mwanamke unatakiwa uishi naye vizuri. Na sio kuishi naye vizuri tu, unatakiwa uwe makini naye. Ila kwa hili onyo nililompa, najua itamtosha. Mimi kama ustazi nimekuja kurekebisha tabia zilizoharibika hapa kijijini, na nitahakikisha nawanyosha watu wote wanaokiuka maadili ya hiki kijiji. Na nafurahi.
Nashukuru sana. Yaani kwa hiki chenyewe mzee wangu, mimi sina kusema. Kama hii tabia utaendelea na kwa watu wengine katika jamii, yaani ubarikiwe kabisa.
Usijali, mimi naitwa,
Na watu wa hivi katika nchi hii ndio wamezidi kwenye mateso ya watoto ambao sio wazazi wao.
yaani usijali kijana, mimi nimekuja hapa kijijini kwa ajili ya kutafuta watu wenye tabia mbovu kama za huyu mwanamke na watu wengine wenye tabia mbaya mbaya. Nimekuja kuwarekebisha. Kwa hiyo usijali kijana, mimi nadhani hali itakuwa shwari kama itaendelea kwa hivi, wala usijali, mimi nipo popote nilipo nitaonekana tu, nitakuja.
Mzee, naomba nikulipe.
Tafadhali kijana, mimi hapana, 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 kazi yangu sio malipo.
Hapana mzee. Mzee, hapana.
Hapana, yaani kijana nisikilize.
Hapana mzee. Utakunywa hata soda kwa msaada ulionisaidia.
Hapana, hapana kijana nisikilize.
Ni wachache sana watu kama hao. Chukua mzee.
Hizi pesa hizi nikwambia kijana, ngoja nikwambie, sikilize kwanza. Hizi pesa naomba uwe uzichukue ukamnunulie kijana nguo nzuri avae. Na uweze kubadilisha hizi pesa zikatokea mara 20 zaidi ya hizi.
We mzee, kweli?
Hii fimbo yangu ni ajabu sana.
Kweli?
Usijali kijana, wala sina shida ya pesa hata kidogo.
Hizi pesa mzee.
Huyu mtoto kamnunulie chakula kizuri ale, apunguze mawazo na ukae naye umbembeleze, kwa sababu kufiwa na mzazi sio jambo dogo.
Asante yangu hii.
Na ukizingatia amepata mama mpuzi kama huyu, asipojirekebisha huyu mtoto anamharibu. Sawa? Kwa naomba uwe naye karibu.
Basi nashukuru sana mzee wangu. Asante sana.
Haina shida. Naomba umliwaze mtoto.
Wazee wachache sana kwenye dunia kama hii.
Nimekuja kwa ajili ya kazi.
Wakukusaidia kwa wasiopenda msaada.
Wala usijali, Ustaz Kirungu amekuja kwa ajili ya hiyo kazi. Ni kurekebisha tabia za watu ambazo zimepinda.
Wanakusaidia kwa wahitaji malipo.
Wala usijali kijana. Wewe endelea na amani. Na msigombane, tumeshamaliza.
Wewe mke wangu wewe.
Karibu sana mzee Ostazi, mzee wa Vilungu, wa Kilungu Vilungu
Ndio. Sawa kabisa. Na naitwa Ustaz Kirungu.
Kilungu.
Kirungu, mzee wa maadili.
Okay, nimesikia habari zako. Unajua habari zako nilisikia mahali zikanivutia sana. Mimi nilikuita kwa ajili ya mambo yaliyopo hapa nyumbani kwangu, kwa ajili ya vijana wangu hapa. Hapana, wamenishinda, wananisumbua. Ukiwaona hapa utalia, utatoa machozi.
Sasa msikize mzee wangu. Naitwa Ustaz Kirungu. Ni mzee wa maadili. Nimekuja hapa kijijini kwa ajili ya kazi maalum. Hiyo kazi ni kurekebisha tabia zote mbovu ambazo zimeharibika hapa kijijini. Na natambua hiki kijiji kina watu wa ovyo sana. Kuna watu ambao wana tabia mbaya ambazo hazifai kuigwa katika jamii. Kuanzia mavazi, tabia na nyingine wizi na tabia nyingine mbovu mbovu ambazo hazifai. Sasa mimi kama Ustaz Kirungu nimeona nikiwa toka mbali nikatumwa nije nirekebishe hizi tabia.
Tangu huko uliona
Nikwambie habari zangu ni nzito na wala huwezi kuzijua leo wala kesho.
eh?
Mimi nimetoka katika mazingira ambayo hakuna binadamu yote anayejua nimetoka wapi. Ni kweli, lakini habari zangu utazijua. Kikubwa tu kilichonileta hapa kijijini kwa ajili ya kurekebisha tabia mbovu. Astakfirai, astakfirai.
Wewe mwenyewe unaona,
Mzee, na huyu ni binti yako?
si nilikwambia wamenishinda? Umeona sasa alivyo.
Astakfirai, astakfirai. Hivi kweli ndio watoto wamelelewa katika maadili haya?
Hakuna mtu anayelea hivi, basi tunatokea.
Inna Allahi wa inna Allahi rajiun. Hivi kweli mama yao yuko wapi kwanza?
Nilimwacha, nilimfukuza, ibidi nimfukuza kwa sababu na yeye kazi yake ni hii, tabia hii unayoiona na mama yao ni hivyo hivyo. Nilimfukuza, niliamua tu kumfukuza.
Sasa mzee, wakati hawa watoto wanaharibika, wewe hicho kipindi ulikuwa wapi?
Mzee, wanaume hatutulii. Mimi ni dereva, naendesha magari, na mimi sina gari langu. Kazi yangu ni Kuendesha magari ya watu, magari ya makampuni,
Kwa hiyo ina maana kipindi chote wewe ulikuwa haupo hapa.
nakuwa sipo
Na watoto wamelelewa kwa malezi ya mama yao.
ya mama yao. Sasa hii ndio kazi iliyonipelekea sasa kufikia hii hatua.
Aisee, pole sana. Mimi naitwa Ustadhi Kirungu. Hawa watoto nitawakomesha. Hawa hawezi kushindikana hawa. Nitamrekebisha mmoja baada ya mwingine mpaka tabia zao zikae sawa. Kama wanafikia hatua mpaka wewe wanakufokea na kutaka kupiga. Kweli?
Wameshanipiga tu sana, mpaka wameshaniumiza, si unaona?
Na
Wameshanipiga sana.
kwa kweli mimi nitakurekebishia. Sasa huyo mama yao ndo alifanya hivyo.
Oi.
Vipi mzee?
Mimi mzee.
Unaona sasa
Washangaa nini mzee?
Kwani kitu gani kigeni hapa? Hapo na mzee vipi?
Na huu nani wanao?
hawa nangu kabisa hawa, kama unaona sasa nachonifanyia, unaona nacho.
Oya. Acha upumbavu wewe.
Inna Allahi wa inna Allahi rajiun.
Hawa wazee kama hapa ndo wana
Hivi
Oya mzee.
mazingira hapa hivi tunamuona, sikiliza.
Wewe mwenyewe umeona tu, angalia wewe mwenyewe tu,
Sikia nikwambie.
mzee ndio umewalea katika maadili haya, watoto hawajielewi hawa.
unaona sasa,
Jana wewe mshua wewe.
Hawa watoto wanawapotosha wazee wetu, mwanangu anaonekana sio wazee wetu, mimi ni mazingira na kama vile sio, kumbe kwa sababu ya wazee kama hawa hapa mwanangu.
Ha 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 ha. Mzee una kazi.
Iko hivi.
unaona,
Wewe barida.
Ila usijali, mimi nitakusaidia.
Sema nini? Mimi maisha kama hapa mimi yaani mimi waga sienda.
Hawa nitawanyosha.
Na unajua tuna mazingira nini au mambo yenu hapa ya kifamilia bingwa, mimi nacheza au sio?
Barida. Oya mshua.
Wewe kama bibi malizana nao.
Poa poa bila shida. Poa mshua.
Hamna noma.
Wewe kijana, hebu toa mibangi yako hapo.
Wewe mzee acha mazingu.
si unaona,
Nakwambia wewe kijana, hebu toka hapa, kafutie mibangi yako huko. Na naongea na wewe.
Wewe mzee acha mzigo mzee.
Wewe kijana
unaona sasa,
Sikia mzee nikwambie.
umekosa adabu kiasi.
Wewe mzee. Nimekuja rafiki yangu hapa ameleta mbovu mpaka jamaa kaondoka. Hujui tuko na shughuli hapa nyumbani hapa. Nimetoka kwenye mishe zangu amekuja hapa tulikuwa na kikao mimi na yeye. Sasa amefika hapo ameleta mbovu ameondoka, usinichafue. Na wewe mzee kama umemleta wewe na kama umemleta huyu mzee hamna mada za kuongea kwa sababu discuss familia chana. Wewe kwanza ndio umesababisha mawazo kaondoka, unabisha.
Inna Allahi wa inna Allahi rajiun.
Umesababisha mawazo kaondoka.
Hivi unanifahamu vizuri?
unaona,
Yaani wewe boya na mzee boya tu.
unasikia, unasikia,
Unanitukana.
Kama
unaona wewe mwenyewe
Hivi unamjua mzee Kirungu wewe?
nani kwanza wewe? Wewe mzee usilete ushamba. Wewe na huyu wote kwanza boya. Wewe boya, mzee wako boya wewe.
Hebu toka hapa.
unaona,
Narudia, hebu toka hapa.
Acha ushamba usikate simu mzee.
Wewe kijana wewe.
wewe mtoto, wewe mtoto
Wewe kijana. Mzee, una kazi. Kama ni vijana una kazi kubwa sana. Ha! Vijana wamekosa maadili namna hii.
ni hatari. Wewe mtoto,
Umenisikia vizuri?
mimi nimekuelewa. Unaona sasa,
Wewe mzee, hawa ni watoto ni mashetani hawa.
nyie watoto mnatafuta laana nyie.
Mama yangu, mama yangu wewe.
Nyie watoto mtaniua mimi mwaka.
Ama kweli kuwa uyaone sio magorofa ni maisha. Hawa watoto ndio wako hivi. Ni watoto mjoni hapa. Ni watoto mjoni hapa. Hapo kama wewe mtoto wa kike uje umevaa vizuri na wahitaji hapa sasa hivi. Hivi mnanisikia?
Watoto
Tokeni nje mje hapa na mazungumzo na nyinyi pumbavu nyinyi. Hivi nyinyi mnanisikia? Hebu vaa nguo haraka uje hapa. We mzee, natoa dakika 5 ushavaa nguo tena uvae nguo za staha kama mwanamke.
tunasikia sasa,
Uje hapa na kikao na nyinyi pumbavu nyinyi.
unasikia sasa, unasikia wewe mwenyewe.
Mzee, ndio maana kumbe hawa watoto wa kupanda kichwani wana jeuri na kiburi. Mimi kama Ustadhi Kirungu nitawanyoosha.
Yaani jamani,
Hawa watoto watakupanda kichwani hawa.
nakwambia ndio hivyo hivyo, watoto sijui ni kizazi cha sasa, sijui ni kizazi cha leo.
Kwa hizi dalili ndio maana mzee wangu unakonda sana. Hawa watoto wanakukondesha.
Utaacha kukonda hata kama ni wewe.
Sasa nisikilize. Unanisikia? Yaani mimi ndiye Ustadhi Kirungu. Hawa watoto ni wadogo sana. Mimi nitakunyoshea. Ni watoto tokeni nje.
Mimi nitashukuru.
Nimesema tokeni nje.
Nitashukuru.
Hivi mnanisikia nisikii? Tokeni nje.
Wewe mzee vipi babu? Mambo ya kianka wewe mzee.
Ha! Hivi wewe, hizi nguo ndio unaweza ukavaa mbele ya macho ya baba yako hizi? Nakuuliza wewe binti, nani kakwambia uvae hizi nguo mbele ya macho ya baba yako?
Nishavaa mimi nimemaliza. Ndio nguo zangu hizi hizi. Yaani mimi sina nguo zingine zaidi ya hizi, hizi ndio nguo zangu. Mimi ndo mtoto wa kishua. Kwa hiyo naomba ujishikilie wewe mzee. Nishamaliza kuvaa.
Umesikia sasa?
Inna Allahi wa inna Allahi rajiun. Hivi kweli unaweza ukavaa nguo hivi mbele ya macho yetu wewe?
Sina nguo zingine baba, sina nguo zingine.
Wewe hauna.
Mzee, hao huyu ni mtoto ni shetani huyu.
Wataniua mwaka huu.
Haya, ingia ndani haraka, nenda nenda na aibu na unamie. Toka toka, ingia ndani kavae nguo nzuri.
Wataniua mwaka.
Nimesema nenda kavae nguo za staha. Ha ha ha. Ai, hey.
Unaona?
Sikiza mzee. Kwa hii hali hawa watoto hawa watakuua.
Mimi nitamnyosha moja baada ya mwingine.
Nilikwambia umeniumiza hata.
Fanya haraka, vaa nguo nzuri, utoke nje. Mwambie nao kaka yako atoke. Hamtaki. Mzee, hawa watoto wana kiburi, si ndio? Sasa nataka niwaonyeshe mimi ni nani. Tulia uone, nitakunyoshea moja baada ya mwingine. Ehe, vipi?
Baba.
Samahani baba. Sorry.
Vipi?
Samehe, wallahi tumekoma.
Nyesi mlikuwa wababe nyinyi.
Mzee, samahani mzee.
Tena. Samehe.
Hey, subiri kwanza.
Nisamehe mzee.
Samehe sir.
Huwezi ukakaa mbele ya baba yako ukiwa mapaja nje. Hii nguo unatakiwa ukae nayo ndani. Unasikia?
Yeah, naelewa.
Ah, kimya.
Okay.
Ah, shika jifunge. Kamata jifunge haraka bwana. Mtoto huna adabu, huna aibu.
Samahani.
Mzee samahani.
Na wewe hivi kweli kweli hivi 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 mtoto wa kiume
Mzee na sigara nimezimisha na sigara hii hapa.
unafanya kazi muda gani? Nisikilizeni, sawa? Mzee, hawa nilikwambia niacheni mimi. Na hapa naweka kambi ya wiki nzima.
Yaani nashukuru. Yaani kama hawatarudia hawa
Baba. Samehe baba.
au kwa sababu wamewapiga,
Baba tusamehe.
Martin, nawe chini.
Tusamehe baba.
Chini.
kwa kweli mimi nitaona
Tumekosea baba, tusamehe baba.
na mkirudia,
Sio mbona umependeza mtoto wa kike?
Hapana baba, rudi.
Mtoto wa kike ni kujistai.
Mzee, samahani mzee. Mzee, tuko chini ya miguu yako mzee.
Samehe sana, turudia tena.
Tumepiga magoti mzee kwa heshima.
Nisikilizeni sasa. Sawa?
Yeah.
Mimi naitwa Ustadhi Kirungu.
Ndio.
Ndio.
Ni mzee wa maadili na nimekuja kurekebisha tabia mbovu ambazo zimeharibika hapa kijijini. Mnanielewa vizuri?
Ndio mzee wangu nakuelewa.
Sasa ninyi mlikuwa miongoni mwa hao walioharibika, lakini bado sijaridhika na tabia mlioifanya. Hivyo nitawaadhibu kila moja fimbo tatu tatu. Tumeelewana?
Oh.
Mzee.
Haina cha mjadala.
Samehe baba.
Kwanza ni msamaha kwanza.
Tusamehe mzee, kama tusamehe mzee, tusamehe.
Huyu mzee mmemtesa sana, mzee wa watu mpaka amekonda, unaangalia mpaka ndevu zinaonekana kabisa hazina ushirikiano.
Samahani, samahani.
angalia,
Lala hapo, shika fimbo
Samahani.
hana adabu, hana adabu,
tatu tatu.
Samahani.
hana adabu, hawa hawana adabu,
Samahani.
Shika. Kawaida yangu mimi nikutania.
hawa hawana adabu,
Mzee, mzee.
Kwanza ndo msamaha wangu
hawana adabu.
Mzee.
sana. Haya, na wewe shika hapo. Watoto wa siku hizi mnakuwa hamna adabu, mnakosa adabu mbele ya wazazi. Hapo mnaangalia nini baba yenu? Mwanzo tulikuwa mnamuona mjinga, mnampiga, mnamtukana. Hapo. Toka, toka. Sikizeni, kaa hapo msikize vizuri. Kaa hapo msikize.
Umeona?
Nimesema kaeni msikize. Sogea huko. Nisikizeni. Wewe, nitakuongeza, kaa kimya. Nimesema kaa kimya, nitakuongeza.
Unaona?
Sikiliza.
Mmeona?
Mnanisikiza vizuri?
Ndio mzee nakusikia.
Mimi hapa siondoki. Nakaa wiki hizi. Ninaweka kambi kwa ajili ya kuona miendelezo ya tabia zenu nyinyi. Mnanielewa vizuri?
Ndio mzee.
Msiporekebika, nilichokifanya leo ni cha kitoto. Nitawanyosha barabara mpaka mkae kwenye njia iliyonyooka.
Na mkirudia nitamwita tena, nitamwita.
Mzee tunabadilika. Hapana baba, usimwite baba. Baba usimwite, utakuheshimu baba kwanza leo.
Ni wenye tabia mbaya.
Utakuheshimu baba.
Hizi ndevu hizi kanyoe, hii kofia kama mtabangi katoe, haya manguo ya ovyo ndani ukavae nguo nzuri.
Baba, natoa sasa hivi baba. Natoa.
Toa tu,
Mnanielewa vizuri?
Mzee.
Na nitakuwa nawaangalia mwanzo mpaka mwisho. Ole wenu, narudia, ole wenu mrudie kuvaa hizi nguo. Ole wenu mrudie hiyo tabia kumdharau baba yenu.
Tunamheshimu mzee.
Mtakutana na kimungu changu.
Tunamheshimu mzee.
Ndani, ndani.
Asante sana mzee.
Nimesema ndani.
Asante.
Bado bado huko. Nitarudia tena. Allah. Pumbavu. Mzee.
na mkirudia nitamwita tena.
Mzee, nilikwambia hawa vijana ni wadogo kwangu.
Na
Mimi naitwa Ustadhi.
nimeona haijawahi kutokea tena mtu anaomba samahani hivi.
Nilikwambia nitakunyoshea.
Hapa kwa dalili hii
Nilikwambia nitakunyoshea. Mzee, mimi naondoka.
naona mumekoma.
Hawezi kurudia, na kama atarudia mimi bado nipo humu, nitawanyosha barabara mpaka akae vizuri. Unanielewa vizuri?
Hata ukiwa mbali mimi nitakuletea hata nauli.
Sasa mzee, mimi nikuache.
Ndio.
Kama kuna shida yoyote, hii fimbo yangu ni ya kimiujiza, inaona kila sehemu, inaona kila kitu.
Kwa hiyo mimi sitosita, mimi nipo mahali popote. Unanielewa?
Sawa.
Tutaonana, kazi imeisha hiyo.
Karibu sana.
Haina shida.
Karibu sana.
Mimi ndo Ustaz Kirungu bwana.
Karibu sana kijana wangu.
Asante.
Karibu sana kijana wangu.
Mganga, mimi nimekuja na shida moja.
Naijua sana shida yako kijana wangu. Hapa ndo umefika kwa mganga Kodo wa Kodo. Nimefanya shughuli nyingi sana za hii kazi. Nimefanya kazi Omani, Uingereza, kote wananijua. Na hapa unaponiona kijana wangu, nimetoka Nigeria jana. Na wewe ndio mtu wa kwanza kufika katika kilinge changu. Nakukaribisha sana kijana wangu, karibu. Tatizo lako ni jepesi sana.
Mganga, mimi shida yangu ni moja tu. Napambana kwenye mihangaiko yangu ya kila aina.
Najua kijana wangu, najua.
Kwa hiyo nimekuja, lengo zaidi nahitaji dawa ya kiduno. Hili hata kama ninapopambana kwenye mihangaiko yangu nisizuiliwe na chochote kile, nisizulike na chochote kile. Nahitaji kiduno mganga.
Hapa umefika, hapa umefika kabisa kijana wangu. Tatizo lako ni dogo sana hilo kijana wangu, ila cha kwanza baba, tunataka maokoto. Mizimu haiwezi kwenda bila maokoto kijana wangu. Nataka maokoto, weka maokoto.
Okay, naomba unisaidie mganga.
Aya. Hapo kijana wangu, swala lako linakwenda kuwa rahisi kabisa. Nakwenda kukupatia masharti kijana wangu, nakwenda kukupatia masharti mepesi kabisa, na imani utafanya. Cha kwanza kabisa kijana wangu, inabidi uende njiani, barabara inayopita magari, hakikisha mtu akuoni, ulali katikati ya njia. Aya, chochote kile kitakachokuja mbele yako tazama na usiweze kukimbia, inabidi ulale. Kama ni gari unaliona, lala, usiinuke. Unapokuwa umeinuka utakufa maskini, utakufa fukara kijana wangu.
Mganga,
Aya,
nipunguzie masharti mganga. Mimi ni kijana anayepambana, nimehitaji dawa ya kiduno nikiwa na maana. Leo unaniambia nikalale kwenye barabara.
inakubidi ulale kijana wangu.
Nilegezee masharti mganga.
Sharti lingine naweza kuweza kukupatia sharti la mwisho, na imani hilo sharti litakuwa jepesi kwako na utalifanya kijana wangu. Aya, cha kwanza inabidi ukanitafutie kunguni. Chukua mkojo wa kunguni kama lita 2, kisha uje nazo, nitakusaidia tatizo lako kijana wangu.
Mganga, mimi nafikiri kwa upande wa masharti mimi naona shida yangu ya kwanza itakuwa imeshindikana.
Hapana kijana wangu, kunguni hujamfanyia utafiti, anazalisha mkojo mwingi sana kijana wangu, na unaweza ukapata lita hata 5, ila mimi nimekwambia niletee 2 tu zinatosha kutibu tatizo lako.
Hapana mganga, labda nakuomba nisaidie, unipe nafasi nitoe shida ya pili.
Nakusikiliza kijana wangu,
Ninahitaji ndagu.
nahitaji ndagu kijana wangu.
Ndiyo mganga, yaani niwe tajiri. Nimechoka kuhangaika na mihangaiko.
Swala lepesi kabisa hilo kijana wangu. Katika kilinge changu huwa natibia matatizo kama hayo. Jana tu katoka mtu hapa, nimemtibia tatizo kama lako. Alikuwa ni maskini, sasa hivi ananipa habari, anasema sasa hivi ameshakuwa tajiri. Nimemsaidia sana, anamiliki manyumba, anamiliki magari. Kwa usijali sana kijana wangu, tatizo lako linakwenda kuisha, kwa kuwa mganga wako nataka maokoto. Usijali. Unabidi uende msituni, katafute mzinga wa nyuki, kisha ufungue ule mzinga. Ingiza kichwa chako kwa muda wa dakika 10, kisha utakuwa tajiri.
Mganga unanisaidia, mganga unanikomoa mganga.
Ingiza kichwa chako kijana wangu.
Mganga, nifungue mzinga, niingize kichwa changu kwenye mzinga mganga. Mganga, utakia hili mganga. Mganga, nimechoka na masharti yako mganga, unanichosha.
Inabidi uweke kichwa chako kwa muda wa dakika 10.
Wale nyuki ni hatari sana kwa mwanadamu.
Niingize kichwa changu kwenye mzinga mganga?
La sivyo kijana wangu utaukosa utajiri.
Hapana mganga. Mganga, nipe sharti la mwisho. Kama mganga la lenyewe itakuwa ni gumu kama hayo mengine, hapana mganga, tutakuwa tumeshindana.
Mganga wako hawezi kuwa na masharti magumu. Mganga wako anaipenda kazi yake na amefanikiwa kupitia kazi yake. Sharti jingine kijana wangu cha kufanya, inabidi uende msituni, tafuta kichuguu kikubwa kile, nenda pale koka moto, na imani nyoka atatoka, nyoka mkubwa yule kabisa. Hakikisha unamfata na unachukua manyoya yake ya kwapani, kisha uniletee, naweza kukusaidia, unaweza kuwa tajiri kijana wangu. Fanya hivyo, hilo litakuwa swala jepesi kabisa.
Hapana mganga. Hapana mganga. Mimi nikueleze mganga, naona kama vile tumeshindana. Mganga, umenipa sharti la kwanza limekuwa gumu sana.
Haiwezekani kabisa kijana wangu,
Nimeomba shida ya pili, umenipa masharti yale yale magumu. Mimi mganga naona tumeshindana. Na kama vipi mganga, naomba pesa zangu mganga. Mganga, tumeshindana, naondoka mganga.
haiwezekani kijana wangu, haiwezekani. Weka pesa chini kijana wangu, haiwezekani kijana wangu, unachokoza ofisi kijana wangu.
Naondoka.
Hakikisha unarudisha pesa ulipozikuta. Weka pesa chini kijana wangu, weka pesa chini.
Mganga, huo sio taratibu mganga. Wewe mganga gani mbona kwa
Mganga anazingatia maokoto, sitaki kunivuruga kijana wangu.
masharti hayo? Hayo masharti ni ya kuniua, ni ya kuniua mganga.
Weka pesa chini kijana wangu, haiwezekani. Weka pesa chini nisije nikakugeuza keki sasa hivi.
Eh?
Weka pesa chini. Kwanza kabisa naomba ukae chini kabisa kijana wangu, kaa chini utulie kabla makubwa hajakukuta. Naomba uweke simu hapa katika kilinge changu. Fanya haraka kijana wangu kabla hujageuka kuwa ndazi sasa hivi. Weka simu chini hapa.
Mganga, ninasema hivi, nimeweka pesa, tumeshindana.
Aya.
Leo nahitaji simu yangu niweke tena hapa.
Kijana wangu unaonekana kuwa mbishi sana.
Unataka unifilisi mganga?
Weka simu chini kabla hujaniharibia kilinge changu.
We mganga, mimi nataka nikwambie unitishi wala uganga wako. Sio kwamba nimekupa hivi, yani nimekupa tu kwa kuachia tu. Nitatafuta tu, tapambana kwa jasho langu, huwezi kanitisha vitu vidogo hivi. We mganga tapeli wewe.
Usiniharibie kilinge changu.
Wewe tapeli wewe.
Unaweza
Acha hivyo zako wewe, pambana na maisha yako wewe. Tafuta mimi mwanaume. Unafikiri hizi simu na hii pesa, hizi pesa na hii simu hazikupeleki popote pale.
ukaweka pesa chini.
Acha hivyo tapeli wewe.
Angalia kijana wangu, unachezea ofisi.
Acha hivyo wewe. Mganga gani wewe? Wewe unaniambia nitafute nyoka mimi.
Karibu sana, karibu sana mama yangu.
Asante mganga.
Hapa ndo umefika kwa mganga Kodo wa Kodo. Nakusikiliza mama yangu.
Mganga, mimi nimekuja na tatizo. Na tatizo lenyewe nagombana sana na mume wangu. Ugomvi mkubwa mimi na mume wangu ni watoto, kwa sababu toka tumeoana mpaka sasa hivi sijawahi kushika mimba. Ndio maana imebidi nije kwako mganga ili uweze kunisaidia.
Kwanza kabisa kilinge changu hakina maokoto.
Ndio.
Unaweza kuweka maokoto kwanza, hapo tatizo lako linakwenda kumalizwa.
Ndio mganga.
Tatizo lako ni jepesi mno. Toto mzuri, toto mzuri kama wewe, unakosaje watoto? Aya. Cha kufanya zaidi inabidi nikutengenezee dawa.
Sawa mganga, mimi nitashukuru.
Aya. Dawa ndio utakuwa kwenda kuitengeneza, inabidi ikawekwe sehemu za siri. Aya. Na dawa hiyo kuiweka katika sehemu za siri inabidi iwekwe kwa njia ya tendo la ndoa. Hakuna mtu yoyote anaweza kuiweka kwa njia ya tendo la ndoa. Hilo swala itabidi nilifanye mwenyewe, na utaweza kuwapata watoto wengi sana endapo utakubali dawa hiyo niiweke mganga Kodo wa Kodo.
Mganga, hamna namna yoyote ya kufanya ili mimi nisifanye kitendo kama hicho?
Hakuna njia nyingine
Haitawezekana mganga, hata siku moja siwezi kumsaliti mume wangu kwa swala kama hili.
zaidi ya hapo, mama yangu, utawakosa mapacha.
Sasa mganga, mimi siwezi na siwezi kulala na wewe. Nampenda mume wangu, namjali sana. Isiwe tatizo ya kusema nikosa mtoto nilale na wewe. Waganga wako wengi na siwezi kulala na wewe, na kama imeshindikana naomba pesa yangu.
Kinachoweza kwa mganga mama yangu huwa hakiwezi kurudi.
Mganga, hilo ni swala gumu. Wanachukua pesa zangu.
Haiwezekani mama yangu.
Mganga, ngoja nikwambie.
Weka pesa chini, weka hizi pesa chini kabla hujageuka kuwa ndazi.
Mganga sio peke yako. Sawa, hata kama sio kugeuka nazi, wewe sio mganga tena, wewe ni mnafiki. Nilale mimi na wewe wapi na wapi? Wewe ni mganga wewe.
Wenzako wanajua.
Sasa kaa na hizo pesa tuone zitakufikisha wapi. Wewe utaendelea tu hivyo kwa unatapeli watu. Siwezi kulala na wewe kuanzia leo. Wewe sio mganga peke yako, waganga wako wengi, na usinisumbue wala usinibabaishe. Taenda kwingine.
Usitibue mizimu, usitibue mizimu, unaweza ukaenda enda.
Sawa mganga, sio nisitibue, nimeshakwambia ukweli. Siwezi kulala na wewe.
Aya. Aya. Naona na mashehe mmeanza kuja katika ofisi yangu. Naona taarifa zangu zishasambaa sana huko, mpaka na mashehe nimeanza kuwapata. Ostazi kabisa mwenye kirungu chake. Karibu sana ustazi. Na mashehe kama nyie ndo mnakuwaga na hela. Cha kwanza kabisa tanguliza maokoto, kisha tutaendelea. Unaweza ukakaa shehe wangu.
Mganga kodo wa kodo. Eti mganga mashuhuri. Mashuhuri wa kuwaibia watu mali zao na kuwatapeli.
Shehe, nimekukaribisha hapo, umeshindwa kukaa, lakini sasa naona unataka kuleta mambo yasintofahamu katika kilinge changu. Tazama nisije nikakufanya kitu kibaya. Nyie ndo wale mashehe wa hovyo. Aya, mnakula kitimoto, mnasumbua watu.
Unasemaje? Tena ukiendelea, funga hilo domo lako. Unanizalisha mimi nakula kitimoto. Ushai kuona ustazi kabisa kama mimi nakula astaghfirullah astaghfirullah. Wow. Pumbavu tena iwe mwanzo na mwisho kutamka huu upumbavu wako. Chen. Pumbavu. Nisikilize. Naitwa Ustaz Kirungu, mzee wa maadili. Nimekuja kuwanyosha watu wapumbavu na wapuuzi kama wewe.
Naona umeingilia ofisi yangu ustazi. Sasa nachokwenda kukifanya juu yako, hutasahau maisha yako.
Utalifanya nini?
Huwa sitishiwi na maustadhi kama nyie, waishakuja wengi hapa na wote nishaua. Aya.
Hem, fanya nikuone kama unaweza. Nyanyuka wewe kidume. Si mganga wewe. Unajilegeza legeza kama mtoto wa kike. Nyanyuka tuone sasa. Mimi ndo Ustaz Kirungu. Nimekuja kuwanyosha wapumbavu kama ninyi. Simama wewe si mganga. Mbona kakipigo kadogo tu naanguka kama furushi la mahindi. Nyanyuka nikuone. Aha. Mimi ndo Ustaz Kirungu. Sasa hizi pesa hizo ulizochukua kwa wanawake na hivi vitu vilivyodhulumu kwa watu naomba virudi. Siku hii leo, ila visiporudi nitahakikisha na kuua. Unanisikia? Nimesema rudisha kila kitu ulichokitapeli kwa watu. Nakupa siku hizi mbili, kila kitu kwa kimesharudi. Unaelewa?
Maokoto arudishagi maokoto.
Kumbe bado unajifanya kiburi eh?
Maokoto ni kitu ambacho
Bado unajifanya kiburi eh? Sogea. Bado mimi kama kaida yangu watu waache. Wewe utarudisha rudishi. Utarudisha rudishi. Nakurudisha.
arudisha, arudisha
Utarudisha rudishi. Nakwambia nakupa siku mbili. Kila ulichochukua kwa watu wewe umesharudisha, na wanawake wote uliolala nao kwa kujifanya wewe ni mganga. Naomba ukaombe msamaha kwa mmoja baada ya mwingine, na kuanzia leo ukome hivi vitakataka vyako unavyojifanya ni uganga hivi, hamna kitu hivi, nitakuja kukuumiza. Na kuanzia leo katafute kazi ya kufanya. Mashamba yako mengi ya kulima, sio unajifanya una mganga, kumbe hamna kitu chochote kile. Kazi kwa tapeli tu. Mashamba yako mengi kijijini, na kuanzia leo nisikuone tena kwenye hiki kilinge unajifanya mganga. Umenielewa?
maokoto tu ndugu yangu.
Maokoto njaa, pumbavu wewe. Hizo ni njaa za kutuma. Basi ungekuwa unazitumia njaa zako vizuri uwatapeli watu, lakini umeshalala na wanawake wengi kwa ajili ya upumbavu wako, unasingizia kwamba unapaka dawa, kumbe unalala nao. Umeshawazini nao wengi kweli kweli, wake za watu wengine mabinti unawaharibu tu, eti unajifanya mganga. Sasa kwanza leo ukome na mali zote nishasema uzirudishe, umenielewa? Sasa ole wako.
Nikirudi tena kipigo kitakuhusu, pumbavu wewe. Hala, mimi ndo Ustaz Kirungu na nitamunyosha mmoja baada ya mwingine. Nimeanza na wewe na nafuata na waganga wengine wapumbavu kama wewe. Hala.
Sasa mama mkwe, mimi nimekuja, naona ratiba zimeniacha sana.
Ndio. Ndio baba.
Nimekuja kuangalia ratiba ziko vipi kuhusu masuala ya ndoa. Naona muda umezidi kuniacha.
Ratiba iliyopo baba hapa ni ndoa. Yaani ikiwezekana hata Jumatatu hii mfunge ndoa ili muweze kuondoka hapa kijijini. So unajua bado ni mwanafunzi.
Ndio mama.
Kwa hiyo fanya haraka haraka ituletee kesi.
Haina shida, mimi nadhani nitaharakisha.
Ndio. Basi
Nilikuwa naomba labda mnitie mwenzangu hapa niweze kumuona.
wala hata usijali, namuita. Rebeka, njoo mwanangu.
Abe mama.
Rebeka mwanangu.
Abe mama.
Huyu unayemwona hapa ndio mchumba wako. Anataka kuoe. Tunaona zile ng'ombe kule? Yeye ndo aliyezileta. Ng'ombe 20 zile mwanangu, tumepokea mahali ili uolewe. Kwa Jumatatu ndoa.
Lakini mama, mimi nimeshakataa kuolewa, mbona mnielewi?
Kwa nini hautaki mwanangu?
Mimi nataka nisome, sitaki kuolewa saa hizi, umri bado mama.
Kakake, unamsikia huyu?
Mama yangu, yani huyu dada yetu lazima dada, zile ng'ombe unazoziona kule. Kaita bwana bofu hapa. Maisha sasa hivi, yani kwa saizi maisha bwana nini? Sister wangu, tushaenda kwa nini? Matajiri kabisa. Zile ng'ombe tutauza, tunajenga nyumba bonge la nyumba dada ngwemo angaya mwenyewe. Nyumba yetu hatujapiga bati. Sasa eti mama yangu, zile ng'ombe zile tunauza tunajenga nyumba nzuri hapa.
Tunapiga msauzi hapa.
Tunapiga msauzi dadangu, tajiri bofu.
Tunaonyesha mazingira hapa.
Bofu.
Oya.
Mimi nakushukuru sana bofu wangu.
Haina shida kwa shemeji.
Mimi sitaki kuolewa, kwa nini unanilazimisha?
Hivyo dada yangu, kwa wewe haya maisha tunayoishi wewe unayapenda au?
Lazima uolewe.
Mimi nataka nisome.
Hapa sasa hivi tutajenga fresh, tutaweka bati, maisha sisi tutaenjoy sasa dada yangu maisha.
Mwambie, mwambie.
Nyie kama mnataka kujenga, sijueni nisome, niajiriwe, nipate kazi, tutajenga, lakini mimi sitaki kuolewa saa hizi.
Hamna dada yangu, nachelewa. Mwenyewe kama yani sister mwenyewe kama kusoma nimesoma mpaka chuo.
Kaka yako ni huyu kasoma mpaka chuo.
Lakini sasa hivi nimesha kuchezea na matofali huko.
Sasa ametoka kufyatua tofali, tunamwona katoka kufyatua tofali.
Na nimesoma.
Lakini mama, kila mtu na bahati yake. Mimi sitaki kuolewa.
Hamna, utaolewa tu, lazima
Lazima uolewe.
Mimi sitaki kuolewa.
uolewe.
Mali ya watu tumeshakula na ng'ombe tumeshachukua.
Tumeshakula ng'ombe 20, zizi limejaa kule.
Lazima uolewe.
Lazima uolewe dadangu.
Mama, mimi nimeshakataa kuolewa, mimi sitaki mnilazimishe kuolewa.
Lazima utaolewa.
Mimi siolewi, mimi nataka nisome, sitaki kuolewa.
Dada yangu utaolewa, yani utaolewa.
Sitaki kuolewa, nimeshakataa, sitaki kuolewa.
Mama, nilikwambia kabisa huyu mwanako ni mbishi.
Sitaki kuolewa.
Lazima uolewe huyo, lazima uolewe.
Utaolewa tu. Mama, anaolewa bofu.
Nimeshakataa, sitaki kuolewa.
Oya.
Yaani usijali, huyu hapo unaoa.
Wala mwanangu usiwe na wasiwasi kabisa, yani kuta wasiwasi, lazima utamuoa.
Ndio mama. Kweli.
Huyu ndo mke wako.
Ndio.
Unaenda wapi sasa?
Nimeshasema sitaki kuolewa.
Sasa unaenda wapi?
Sitaki kuolewa.
Mama, sasa kwambia.
Atarudi tu huyo.
Bofu. Kwa jioni rudi hapa. Utabeba vitu hapa.
Lazima arudi.
Atarudi tu hapa.
Basi mimi nitakuja.
Tupo sana bofu.
Asante sana.
Jisikie hapo nyumbani.
Asante sana.
Ni baba.
Sasa mama, ngoja nimtoe bofu wangu.
Haya.
Sasa mimi tayari.
Sana mama.
Haya.
Sasa mama, Huyu dada yangu tangia aondoke mpaka sasa hivi hajarudi.
Mimi mwanangu.
Sasa sijui shida nini?
Huyo atarudi tu, ni hasira zake huko.
Da.
Labda atakuwa kaenda kwa rafiki yake ile Zuena kule.
Hebu kwanza nipigie kwanza shemeji kwanza ili akija hapa tumuelekeze kabisa muafaka ambaye uliopo.
Wewe mpigie tu aje. Mpigie shemeji yako aje.
Sister wangu anazingua. Hataki utajiri kabisa.
Atakuja na hasira tu huyo, atakuja.
Halo bofu. Asafi tu. Niambie bofu wangu. Mwanangu yani sister tangia ondoke ule muda pale, yani mipaka saizi bado hajarudi. Sasa sijui shida nini yani. Yani nashindwa kuelewa kabisa. So mbaya ila sema tu nini, wewe njoo tu hapa ili tujue hapa tunafanya nini mimi na wewe na mama ili tujue sister wetu tunampataje. Lazima umbebe. Wewe njoo tu. Haya, haina shida, utatukuta nyumbani. Haya, poa. Mama amesema anakuja sasa hivi hapa.
Be. Haya, sawa.
Kama dakika ngapi tu atakashafika.
Haya, hamna shida.
Hodi mama.
Karibu mwanangu.
Asante sana mama.
Karibu baba.
Asante sana.
We Dizo, njoo mletee kiti cha shemeji yako.
Mama. Bofu.
Uwa.
Karibu tena bofu.
Asante sana. Tupo. Dhamira bwana bofu.
Ndio hivyo hivyo kama unavyoona bofu wangu.
Ndio.
Karibu akiti bofu.
Asante sana bwana bofu.
Tupo sana.
Asante sana.
Mwendeko hapo.
Karibu sana sana.
Asante sana bwana bofu.
Karibu baba.
Asante sana mama.
Tuko sawa bofu wangu.
Asante sana bwana. Ndio.
Ndio mwanangu, karibu.
Asante sana mama.
Wewe bibi. Nini hiki tena? Pole. Binadamu mbaya hawa. Sasa mfanyaje huyu? Binti, kwa nini umefanya maamuzi magumu kiasi hiki? Lakini wazazi hawa ni watu wa ajabu sana. Vipi, unajisikiaje? Kuna nafuu kidogo. Twende nyumbani, usijali utapona. Twende kwanza nikawafundishe adabu hawa wanaojifanya kwamba wanataka kukatili maisha yako. Nyanyuka, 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 jikaza, jikaza. Pole pole. Hawa ni wauaji kabisa. Yaani binti naye kwani umechukua maamuzi magumu kiasi hiki? Sio unataka kujikufa hivi hivi? Unatoa uhai wako, hujui kwamba ni kosa.
Sasa mama, mbona mimi ratiba sizielewi
Uelewi nini mwanangu tena?
kuhusu masuala ya huyu mwenzangu? Tangu alivyoenda hata harudi hapa. Shida ni nini labda?
Lazima aje.
Sasa mama mkwe, mimi naona kama hamuwezi, bora mnirudishie mimi mali zangu. Naona kama vile siwaelewi.
Mwanangu, wala haijashindikana. Hakuna kinachoshindikana, yule atarudi, ni hasira tu.
Hata mimi zinaniuma kwa sababu zinakaa muda mrefu afu mtu simuoni.
Ni hasira tu, alikimbia kwa ajili ya hasira.
Yaani shemeji, usiwe na hofu kabisa.
Ndio.
Huyu tabia yake nitangia akiwa bado mdogo.
Ndio.
Mama ilikuwa akimkera tu anakimbia kwa marafiki zake. Unakuta siku moja mbili anashinda.
Sasa vizuri kama hayupo basi
Afadhali mwenyewe dada yangu
Afadhali mwenyewe huyu hapa kaja. Sija alikuwa kaenda wapi huyu mtoto jamani? Ulikuwa umeenda wapi wewe Rebeka?
Rebeka naye.
Shida ni tena?
Mbona umelegea, shida nini?
Mbona umelegea vipi tena?
Karibu dada. Karibu njoo shehe.
Ostadhi, karibuni.
Ustaz. Mimi kajua unamleta hapa nani padri au mchungaji kufunga ndoa, unamwendea shehe kabisa.
Mbona umeendea shehe kabisa?
Karibu shehe wangu tu. Tu. Mbona shehe hata ongea. Shehe, shida nini?
Ostadhi, tunaogopa.
Mzee. Unamwona huyu binti hali alionayo wewe?
Ndio namuona mwanangu.
Unaona ni hali ya kawaida? Hivi nyinyi watu wazima na akili zenu mnaweza mkakaa mkaanza kujadili kweli kumuozesha binti mdogo tena mwanafunzi?
Jamani.
Nauliza ninyi mshai kuniona mahali popote?
Yaani mama, yaani mtu akishaanza kuona mafanikio ya mtu anakuja mbeleni.
Ndio hivi ndivyo kataa hiki kijiji.
Ndio yaani bora ungebeba tu I say jamani.
Yaani kijiji yaani baba mwanangu kibeba tu usiku mkaenda.
I say.
Hebu naye kaa kimya.
Ndio kuja.
Wivu wa maisha, si ndio?
Mzee, we kimya.
Eti wewe wivu wa maisha huo shehe.
Kijana mdogo unaninyanyulia sauti.
Ni hiki
Kimya.
Ya, mama si unaona yaani jamani, da.
kijiji wasione kitu hiki kijiji.
Hivi wewe mnanifahamu mimi?
Yaani sikujui.
Mshai kuona hii sura mahali popote? Aha. Sasa kama unijui naomba ukae kimya.
Ndio wa kwanza leo.
Nitakuja kufanya kitu kibaya, hutosahau.
Mama nilikwambia kabisa.
Wivu wa maendeleo, yaani umeona tu ng'ombe nyuma ya nyumba basi imekuwa ni kazi.
Yaani hapa ni wivu. Kwa sababu tumeshajaza ng'ombe huko zizi. Mmeweza kutufuatilia. Watu tumeweka mipaka.
Hivi kabisa nawe mama na akili zako kabisa umekaa na huyu bwana huyu, mnakaa mnajadiliana kwamba muoze huyu binti.
Wewe
Mnaketi mama, mjui kwamba anaweza kawa rais wa baadaye. Hiki mlichokuwa mnataka kukifanya ni kitu kibaya sana.
ni mtoto wako vinakuhusu.
Wewe tena shika adabu yako.
Wewe mama.
Unaona mimi na wewe tunalingana?
Vinakuhusu nini tena? Bopu. Tumeshamua tena huyu hapo.
Kwanza nashangaa mama ametoka wapi?
Ametoka wapi?
Nawe sister shehe umemtoa wapi huyu?
Umeona? Rebeka, wewe mtu wapi?
Mama nilikwambia.
Mnaiona hii? Nisikilizeni, mimi sio mtu wa kawaida. Naitwa Ustaz Kirungu, ni mzee wa maadili. Nimekuja kurekebisha tabia mbovu na utovu wa nidhamu na ukosefu wa maadili kama mnaofanya nyinyi.
Hey, hebu tunaomba tukupatie kwanza kiti ukae upumzika, naona umechoka.
Unasemaje? Wewe, sina haja ya kukaa wala sina haja ya kupumzika wala sija kwa ajili ya kukaa.
Eh.
Sasa msikilizeni, sawa? Kwa tabia mlioifanya, kwanza ni kinyume kabisa na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni pia mnamkosea haki, ni kinyume cha haki za binadamu na haki za mtoto. Huyu binti yako ilikuwa kidogo mkose. Unaona hii? Hii nini?
Sumu.
Hii ni sumu ambayo mtu yoyote akionja au akinywa hamalizi dakika 20 ameshakata roho.
Tuone. Sumu. Wewe Rebeka.
Unaona hivi? Unaviona hivi? Kwa sababu ya ujinga wenu mlitaka mpoteze maisha ya huyu binti. Binti anapenda shule, anapenda masomo. Sasa ninyi mnataka kumkatili masomo yake, ndio maana kama kuchukua maamuzi mabaya kama anataka kujiua. Isingekuwa mimi mlikuwa mnampoteza huyu.
Sumu. Kwa ulienda kunywa sumu?
Kwanza kamletee maji ya kunywa, usahau.
Mwanangu.
Kimbia haraka. Nenda kabisa mletee maji ya kunywa.
Weka maji, weka maji, weka maji.
Pumbavu.
Mwanangu, hilo tu ndio sumu mwanangu.
Sikiliza. Sasa wewe, hii ni kesi ya mauaji na nyinyi ndio mmehusika kwenye mauaji haya. Mnabisha mnakataa? Nauliza, na mnabisha?
Ni kweli ni kweli ni
Ni kweli shehe wangu.
Mlikuwa mnataka kusababisha mauaji ya huyu binti kwa sababu ya tamaa zenu tu za kutaka kuoa binti wadogo, si
kweli shehe. Weka maji, weka maji.
Kutokujua yuko
ndio?
Kunywa maji, kunywa maji.
wapi shehe wangu.
Kunywa maji.
Sasa
Kunywa maji mwanangu.
pole, jikaze, jikaze, jikaze. Sasa nisikilize mama, sawa? Mimi kama Ustaz Kirungu, mzee wa maadili, hili siwezi kulifumbia macho. Kwanza itakiwa ni waripoti polisi, mkawekwe ndani wote.
Hapana mzee wangu, tusamee bure mzee wangu.
Tusamee ustazi, tusamee.
Tusamee.
Ustazi tusamee aturudi tena.
Tusamee ustazi.
Nisikilize sasa.
Dadangu, shida nini dadangu?
Huyo binti msiwe na wasiwasi, atakaa sawa.
Ndio.
Mimi kama Ustaz Kirungu, mzee wa miujiza, atakaa sawa. Na hata hivyo bila mimi walikuwa ishakata roho. Yaani angekuwa muda huu ameshapoteza maisha, hii sumu alikuwa ishaanza kuinywa na ingefanya kazi ndani ya dakika 20 asingekuwepo duniani.
Mwanangu.
Shehe, asante kwa msaada wako.
Tumbo linauma.
Dada, kwa shida nini dadangu?
Tumbo linauma mama.
Dada, pole dadangu.
Pole.
Unafiki mkubwa nyinyi. Si mtaka kumuozesha nyinyi?
Da.
Mnafikiri kwamba hili ni jambo zuri?
Sitaka kumwozesha, tukujua kama itafikia hatua hii ya kwenda kunywa sumu.
Sasa mimi kama Ustaz Kirungu hili siwezi nikalifumbia macho hata kidogo. Lazima na ninyi mpate adhabu, sio apeleki polisi, kwa sababu mkienda jela hii ni kesi kubwa. Yaani kuwapeleka polisi tu, hii ni kesi kubwa ambayo wote mtakiwa mkanyee debe wote.
Jamani mwanangu.
Sasa nitawanyosha.
Tumbo linauma.
Dadangu pole.
Dada wala usijali.
Kwa hiyo utakuwa kwenda kujioni.
Huyu hana shida. Wewe mama achana naye, huyu hana shida. Nitamponya. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Kuna sehemu yote inauma? Uko sawa kabisa?
Ndio.
Hem, jaribu kusoma kidogo nione. Luka kidogo. Aha, uko sawa.
Ndio.
Hali imerudi. Naomba ukae, naomba ukae. Binti, wala usijali. Hakuna lolote baya atakalo kukuta tena. Na hakuna mjinga yoyote wala mende yote atakaye kuozesha. Sasa nisikilizeni, huyu hana shida, ameshapona. Ila ninyi lazima niwaadhibu kwa hiki kitendo mlichokifanya, ili liwe fundisho kwa watu wote wenye tabia kama zenu.
Ustazi tusamee ustazi.
Mnaacha kuwaza maendeleo, kutafuta kwa jasho lenu, mnataka kuwauza mabinti wadogo wanafunzi kwa katili ndoto zao. Njoo, ni mwendo wa tatu tatu, lala chini. Shika hapa. Hatarini, shika. Shika.
Ustazi
Toka, toka, njoo na wewe. Wewe muuaji tena, wewe na kuongeza vinakuwa vitano. Shika hapa. Nimesema shika.
Allah.
Ila sikia nikwambie shehe wangu.
Una
Shida sio mimi, shida ni mali zangu ndio zinanitesa hivi shehe wangu.
hakuna cha mali. Kwanza ungekuwa na mali za kutosha ungeanza kujijali, ningekuwa ungekuja na suti hapa. Mpumbavu wewe, unakuja na mambo ya ajabu ajabu, unasema una mali, una mali gani wewe? Mpumbavu wewe. Unatakiwa uache. Kwanza leo ukome na hapa nyumbani usikanyage tena. Mbavu. Na wewe mama njoo. Wewe si ndio ulikuwa kiherehere wa kutaka kupata ng'ombe. Na hizo ng'ombe mtazirudisha tu na mtazitapika. Njoo.
Kwa sasa na mimi baba.
Na wewe unakula tatu, tena nitaongeza utakuwa nne.
Na wewe unanichapa baba. Baba.
Shika. Usio karudia tena, usio karudia kumwona bibi. Ndani. Na toka mkone. Na ole wenu mrudie tena. Hizo ng'ombe mkazirudishe huko mlikozitoa. Hala, hamna hata aibu. Binti wa watu mnamkatili maisha. Hamtaki asome. Angesoma ndio angewajengea magorofa. Sio mnamuulizia akiwa mdogo tena na kajitu kenye kale kajifanya nikatadika ng'ombe gani hao. Hala. Yaani mkija kurudia tena na liwe funzo.
Umeona lakini
Nyie vijana mnafanya nini hapa? Nauliza nyie mnafanya nini hapa?
Wa mzee mwanangu bwana anazungua babu.
Nisikilizeni, sawa? Mnasikiliza? Yaani nyinyi mnaacha kufanya kazi, mnakaa mnachungulia kwenye madirisha ya watu. Na umri wenu ulivyo mkubwa kabisa mnakuja kupiga saba kwenye dirisha. Hiyo ni tabia gani hiyo?
Wewe
Nisikilizeni niwaambie. Hii tabia mnayoifanya kuchungulia kwenye madirisha ya watu sio nzuri.
Tabia gani ambayo umeona sisi umetukatia sisi kwani tulikuwa tunachota sisi wenyewe mafundi tutatengeneza mazingira yetu hapa nini tuangalie nini
Oa,
Muangalie dirisha wapi mnakuja kuchungulia kabisa, mnaangalia
tunachungulia sisi kwa naangalia mazingira dirisha kama limekaa vipi, kama hizi square mita zimekaa sawa vipi, mtu unatokea wapi bwana na kazi yako?
mwenye nyumba na taarifa kwamba mnakuja kuchungulia.
Muulize tabia gani mzee?
Nyinyi najua tabia yenu, sio kwamba hivi mnanifahamu mimi kwanza.
Sisi
Mzee, mimi sio mtu wa kawaida. Tangu mnaingia hapa nilikuwa nawaangalia na najua tabia zenu mwanzo mpaka mwisho. Nyinyi ni wapiga chabo wa kijiji.
hamna mzee, tusamehe.
Nisikilizeni, mmewaona hawa, huyu mtu na mpenzi wake wameingia ndani, mkaona fursa kwenda kuchungulia.
Lakini mimi nilikwambia fresh, umeona
Niambie, mnanufaika na kitu gani kuwachungulia watu?
Mzee huyu mwanetu ndo kaleta hiyo kazi huyu.
Ndio tusababisha yote kila kwamba tusamehe mzee.
Hivi nyinyi sio watu wakubwa kabisa ni?
Sawa, ni watu wakubwa lakini
Wewe ndo
hamna mzee.
Huyu ndo anatushawishi hapo, unajua sisi wenyewe wageni humu mjini.
sikiliza kijana.
Yaani kwa hili tukio naomba utoe fundisho na adabu kwenye kijiji hiki. Yaani
Ah, mwenye nyumba sikie huko.
hivi sasa hapa hawa watu wanafanya shughuli zao watu.
sasa tunaomba tusamehe baba zangu, tuko chini ya miguu yako, hatutarudia tena kitendo leo mara ya mwisho.
Mimi siwezi nikahusika na msamaha wenu, msamaha.
Tunaomba tusamehe brother, tunaomba tusamehe mzazi, tunaomba tusamehe.
Sikiliza kaka mkubwa. Hawa vijana mimi kama Ustadh Kirungu nimekuja kukuonyesha mfano.
Hivyo hivyo nifanyie, kijiji hiki kimezidi sana tabia kama hii, watu hawafanyi kazi.
Kwa sababu badala upumzike na mpenzi wako mke wako mtarajiwa amekuja kupiga stori ndani, wanakuja kuwachungulia.
Wewe
Mnakuja kwa chakula, wewe si mtu mkubwa kabisa wewe. Na ndevu zako unatoka unaacha shughuli zako unakuja kutembea kwenye madirisha watu.
Mzee, mimi kwa hili jukumu hili nakuachia mwenyewe.
Mzee, naomba msamehe.
Kazi kwenu. Labda siku nyingine nitakuwa kazi.
Mimi Tupo chini ya miguu yako baba.
Nisikilize.
Mimi kama Ustaz Kirungu nitawaadhibu ili mkome. Narudi tena ili mkome, iwe mwanzo na mwisho kuchungulia kwenye madirisha watu. Unaelewa? Mnanisikia vizuri?
Ndio.
Nitawaadhibu ni fimbo tatu tatu kila moja, ili iwe mwanzo na mwisho na iwe fundisho si kwenu nyinyi mpaka na watu wote ambao wanakaa kuchungulia kwenye madirisha watu. Watu wakiwa wamepumzika wanafanya starehe zao, nyewe mnakuja mnachungulia tu. Hivi niambie, hivi kama unanufaisha nini? Unafaidika nini kuchungulia? Unakuja chungulia unapata faida gani?
Huyu ndo ana king'ang'anizi huyu.
Tuliza chini. Naanza na wewe, shika chini. Fimbo tatu. Sogea, sogea, sogea. Tena mna tabia mbaya sana. Nimekuja ninyoshe vizuri. Toka kaa. Njoo na wewe. Sogea hapa. Sogea. Sogea, mtoto. Narudia tena. Sasa nisikilize. Iwe mwanzo na mwisho. Narudia tena. Nasikia nimesema iwe mwanzo na mwisho kuchungulia kwenye madirisha ya watu. Wazali wasema chapa marufuku, chapa marufuku. Wazali chapa marufuku, chapa marufuku. Rudia tena, chapa marufuku. Toka.
Ewe dawa nakuwa kwenye chakula hiki, nataka mume wangu atakapokula anipende, anipende sana. Chochote kile nitakachokisema anisikilize. Nataka awasahau.
Mama.
Wewe. Njoo hapa. Njoo hapa. Umeona chochote?
Sijaona.
Unaona kitu chochote?
Sijaona.
Ole wako ukamwambie mtu takunyonga mdomo wako huu. Umesikia wewe? Nenda katika. Ehe. Mali zake zote nataka nizimiliki kuanzia sasa, mali zake zote ziwe kwangu. Chochote kile nitakachosema anisikilize. Yaani kuanzia leo asahau mpaka ndugu zake, asahau wazazi wake, asahau mke wake.
Njaa, njaa.
Mume wangu ukale.
Njaa imeuma vibaya sana mimi kweli.
Chakula tayari, twende ukale mume wangu.
Jamani, maisha haya
Kaa hapa baba, kaa hapa.
maisha vibaya mno.
Tena kuma. Unakula mume wangu.
Chakula gani umenipikia sasa?
Wali maharage kama unavyopendaga.
Ah, kabisa.
Nikulishe mume wangu.
Nilishe, tonge ya kwanza nilishe kabisa. Nini sasa?
Hata mimi sijui mume wangu. Yaani hata mimi sijui mume wangu imekuwaje. Mume wangu hamna kitu.
Kijiko umekishika mkononi kidondoke.
Sijui kabisa.
Unauma degedege wewe.
Hapana, simu degedege.
Sasa imekuwaje?
Hata mimi nashangaa.
Anafahamu kila kitu. Mzee,
Niambie ustazi.
huyu mwanamke ni mtu mbaya sana. Unajua kwamba hiki chakula kuna dawa? Yaani hiki chakula laiti kama ungekila hiki ulikuwa unaenda.
Unasema kweli?
Hiki chakula unachokiona kina limbwata kubwa sana. Mganga aliyempa hii dawa ni mganga mmoja mbaya sana, anaitwa mganga Kifumu, naye mfahamu mimi.
Ananidanganya kwa neno la bebi, kumbe ni nyoka.
Mzee sio bebi, umekuwa babu. Sasa hiki chakula laiti kama ungekula mzee wangu, yaani familia yako yote ungeitelekeza. Alikuwa ameweka manuizo mabaya sana huyu mwanamke.
Unasema kweli?
Hakika 100%. Hiki chakula kina dawa. Unabisha?
We mwanamke we,
Jamani, mimi sijaweka chochote humu.
unataka kuniua mimi?
Unabisha? Hiki chakula hujaweka dawa hiki. Haya, naomba ukile. Kama hujaweka dawa chukua kula.
Eh?
Kama hujaweka dawa chukua kula.
Hebu kile tuone sasa.
Ah ah. Mimi silagi maharage.
Hiki sikiza mzee. Huyu
Ulaji maharage wewe yameanza lini?
Madonda mume wangu, madonda.
Siku zote tunakula maharage, leo ndio madonda yameanza.
nisikilize mzee, huyu mwanamke sio mzuri. Hiki chakula hiki amekiwekewa dawa na sio dawa ya kawaida, ameweka limbwata. Na hapa nilikuwa namsikiliza, alikuwa ananuia kwamba wewe anataka mali zake, yani mali zako zote azimiliki wewe, akufanye uwe zezeta.
Maskini bebi, ndio mambo nanifanyia haya.
Mume wangu.
Unabisha? Ah, unabisha? Wewe Anodi. Anodi. Njoo, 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 njoo mtoto njoo. Wakati anafanya haya mambo hukumuona?
Nilimuona
Akakwambiaje?
akaniambia kwamba nikisema atanikata kichwa.
Arnold, mbona hujaniambia? Kwa nini hujaniambia?
Mzee, mkwala aliyopigwa huyu hata ingekuwa usingesema. Yaani ameambiwa kisubutu tu anakatwa kichwa.
Arnold, unipoteze baba yako kwa ajili ya kuogopa kusema ukweli?
Sasa mzee, wala haina haja ya kumlaumu. Huyu mwanamke anatakiwa wewe mwenyewe. Leo nilikuwa kawaida yangu huwa natoa adhabu ya virungu. Natoa viboko vitatu vitatu kwa kila anayevunja maadili. Sasa mimi nakuachia hiyo kazi, wewe mwenyewe umshughulikie.
Mimi ni talaka.
Hapana, hapana. Kwa mimi kama Ustaz Kirungu sibariki kabisa swala la talaka. Unaiona hii fimbo yangu hii?
Ndio.
Hii ni fimbo ya kimiujiza. Laiti kama ikigusa mwili wako, kama una tabia zozote mbaya, lazima izirekebishe. Mzee, naomba umshughulikie. Kama kawaida Ustaz Kirungu, tatu tatu, wewe mwenyewe leo sigusi leo.
Nisamee mume wangu. Mume wangu nisamee. Mume wangu nisamee.
Ah, inatosha, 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 inatosha.
Nisamee mume wangu, nisamee mume wangu.
Mimi nitaua.
Naomba
Mume wangu nisamee.
unanisikiliza?
Kusema ulitaka kuniua.
Nisamee mume wangu.
Bila Ustazi Kirungu kweli ningepona leo hii.
Nisamee mume wangu, nimekosea, nisamee, ni tamaa tu.
Naomba mzee, nadhani kwa jinsi inavyoonekana atakuwa amejirekebisha. Hawezi kurudia tena. Na mimi kama mzee wa miujiza, hiki kijiji bado nipo sana, na lolote atakalolifanya mimi naliona. Hii fimbo yangu inaweza kuona mahali popote duniani na inaweza kufanya lolote.
Aise,
Hii ni fimbo yangu ya kimiujiza. Au uamini kuonyesha kidogo mzee?
kwa tendo lililofanyika hapa naamini kile chakula kinadondoka wakati kilikuwa kimegusa kidevu.
Aha, basi haina shida. Mimi naamini kama atarudia, narudia tena, kama ukirudia utakuja kukutana na kitu kizito.
Sirudii. Sirudii.
Mimi naitwa Mzee Kirungu, mzee wa miujiza, nitakuonyesha. Naomba uonyeshe mapenzi mazito ya ukweli, sio kinafiki. Naomba umpende huyu mzee kama kweli ulivyokuwa unafanya. Mwanzo naona unambeba, unampetipeti, unambembeleza bembeleza, yawe ya kutoka moyoni, sio ya kutafuta mali hapa.
Huyo atarudia, maana tamaa imeshachukua mimba.
Sirudii mume wangu, sirudii mume wangu, nisamee, sirudii.
Yaani mzee
Tamaa ikishachukua mimba, tunaelekea kubaya, inazaa mauti.
huwa inazaa mauti. Sasa mimi nikwambie, nikutoe shaka, mimi nipo hapa kijijini kwa ajili ya kurekebisha tabia zote zilizoharibika. Ikijirudia tena, mimi utaniona muda wote natokeza tu chwa, nitamnyosha atajuta.
Ustaz, unasema kweli?
Yaani mimi nakuhakikishia 100%, hiki kifimbo hiki kimemgusa kwenye mwili wake, umemtandika, kitamrekebisha taratibu, tabia zake zitaisha.
Baby.
Ah bwana, njoo. Sasa hivi.
Mimi bana nimechoka mtu wangu.
Baby, amka nikuage, mimi nataka niende kazini.
Kwani saa ngapi?
Saa 2 nimechelewa na nidhamu yangu. Amka bwana. Mimi naenda kazini. Baby.
Una watoto na wewe?
Ah, wewe naye.
Ai baby. Baby, saa ngapi kwani saa hizi?
Saa 2 saa hizi.
Unarudi saa ngapi leo kutoka kazini?
Tachelewa kidogo maana na kazi zatoka jana. Inuka bwana, uvivu tu.
Umefika nini saa hizi?
Bado sijaandaa chochote na nawe kazini.
Niambie bwana.
Mimi naenda kazini mwangu. Chai atakuandalia Janeti. Sawa.
Unachelewa saa ngapi? Unarudi saa ngapi?
Kidogo tachelewa kwa sababu kule nina kazi zatoka jana.
Sio utoke huko upitie huko pembeni pembeni, unajua tena.
Kwa niamini.
Ah, naongea kama tazari. Na ukiona hivyo unajua nakupenda.
Bwana mimi leo unanichelewesha bwana.
Mimi sitoki, nakaa humu. Nakaa mimi sitoki.
Unanichelewesha jamani.
Mimi sitoki, nakaa humu kama chakula.
Atakuandalia Janeti.
Hapo wewe sio uende huko utoke mapema upite uje usiku hapa.
Atakuandalia bwana. Wewe uniamini au?
Ah. Shachoka zangu hapa sasa hivi. Ah, kwa kazi njema mke wangu.
Haya. Janeti.
Dada.
Njoo. Wewe ndio unaamka sasa hivi?
Hamna, mbona nishamka muda.
Uko kwa nini?
Nilikuwa nachukua maji ndeki.
Sasa mimi naenda kazini. Usafi ufanyike humo. Shemeji yangu kalala ndani humo. Mpikie chai. Atakapoamka uende ukafanya usafi chumbani mwangu, sawa? Kuna zile boxer nimeziweka toka jana pale, hujafua. Kwa nini hujafua?
Nilisahau.
Kwa nini usahau? Hujui majukumu yako wewe?
Nilisahau.
Naomba nikute zimefuliwa. Aya, ukimaliza kumtenga chai, utaandike kitanda, sawa?
Ndio.
Mimi naenda kazini.
Wewe. Wewe shemeji.
Be?
Naomba uingie chumbani.
Dada aliniambia nikiingia nikachukue chumbani.
Amekuagiza ndio uje usafishe chumbani.
Ndio.
Sawa, endelea.
Ah, shemeji.
Shemeji, shemeji nini? Usiogope. Simwambii chochote kile. Yesu amekuruhusu uje huko chumbani. Ha?
Ndio.
Ndio, na mimi na akili timamu, siwezi nikamwambia. Usiogope basi, weka mkoto kidogo tu. Pole pole. Pole pole shemeji. Kama usiogope, simwambii.
Ndio.
Usiogope. Simwambii.
Ha! Mume wangu. Nini kinaendelea hapa? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Rudi hapo, rudi hapo.
Hapa kitu tu.
Ah, nini?
Amna.
Baba yako, baba yako. Nangu.
Mke wangu.
Ngoja kwanza nikute huyo, namkuta huyo.
Mke wangu.
Janeti!
Jamani, jamani wewe. Mke wangu.
Hivi wewe ndio kuishi na mume wangu wewe? Eh? Wewe ndio kuishi na nani alikuwa kuishi na wangu?
Hamna dada, nisamehe dada, hamna.
Wewe ndio kuishi na mume wangu.
Hamna dada, nisamehe.
Wewe ndio kuishi na mume wangu.
Hamna, nisamehe.
Ah, niachie bwana, niachie, utakuja na ukidogo,
Mwache.
Ishi na yule mtoto bibi, mimi ni mtu mzima mke wangu wewe. Sikia nikwambie, sikia nikwambie. Sikia, sikia, sikia. Sikia kwanza. Sikia. Sikia nikwambie, sikia, sikia.
Utaishia na ongea. Hata mtoto kutoka kijijini wewe.
Sikia nikwambie, sikia.
Wewe unataka kumtoa wangu.
Mke wangu, sikia nikwambie. Nakupenda, sikia nikwambie. Yule katika shida mimi mtu mzima na akili timamu.
Makuta.
Acha, puza puza. Kaa basi, kaa kwanza, kaa kidogo, kaa. Kaa, kaa, kaa.
Makuta. Hata unaishi na mtoto anatoka jasho wa kijijini.
Mke wangu ni hivi. Sikia mke wangu, sikia mke wangu.
Nachia mangu, nachia.
Ni hivi, sikia basi. Nisikilize sasa.
Sitaki mangu. Sitaki mangu, sitaki. Jana kijijini huyo nanuka moshi wewe.
Kaa basi kwanza. Kaa kwanza, nisikilize sasa kwa nini kama na sikia basi.
Nachia mangu.
Sasa napokuambia yule ni mfanyakazi wetu, mimi siwezi nikatembea naye.
Sitaki mume wangu, sitaki. Wewe ni malaya sana, wewe ni malaya sana mume wangu.
Nakupenda sana, sio hivyo.
Wewe ukaishi na mfanyakazi wa vile, kwa nini uishi naye?
Sasa nikwambiaje ili nielewe sasa?
Kwa nini?
Pole pole mke wangu, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nisikize basi.
Sitaki wangu, sitaki mume wangu, sitaki. Unaweza kwa sababu niko kazi fanya kazi kazi.
Nimekwambia hivi, yule ni mfanyakazi, siwezi nikatembea naye.
Wewe naomba sitaki mume wangu.
Najua, pole lakini pole. Sasa nipige basi, piga ulizike, piga.
Sitaki mume wangu.
Acha hivyo basi, eh? Nyamaza, nyamaza, nyamaza mke wangu, nyamaza. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza mke wangu.
Kuna nini hapa? Mbona nasikia vurugu vurugu tu, kero kero tu, mtaa mzima nasikia kelele zenu. Kuna nini?
Mzee, hapa mnaishi watu watatu. Mimi na mke wangu pamoja na binti yetu wa kazi.
Nafahamu hilo.
Sasa mfanyakazi wangu ameingia chumbani kufanya usafi. Amekuta kitandani nimelala. Kwa sababu ilikuwa ni asubuhi kama unavyofahamu sasa hivi. Lakini sasa anaanza kufanya usafi, punde dakika chache tu mke wangu amekuwa amerudi, kakuta mtoto watu wanafanya kazi pale. Basi ndio ugomvi ukawa hivyo mke wangu.
Ustazi ni muongo huyu, ni muongo huyu, ustazi ni muongo.
Hilo tu mimi sina kusema lingine.
Nimekutana nao kitandani hao, nimewakuta nao wamelala hawa kitandani.
Sikilizeni. Nafahamu kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Na nielewa eh? Wewe kijana. Hivi kweli huna haya kutembea na ule binti mdogo?
Mzee, sijatembea naye, alikuwa anafanya usafi ndani.
Unanifahamu mimi?
Hapana.
Naitwa Ustadhi Kirungu. Hii fimbo yangu ni fimbo ya miujiza. Nimeona kila kitu kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya pili. Wewe umemshawishi binti ukaenda kulala naye chumbani. Sasa msikilize. Wote hapa mna makosa. Yuko wapi? Wewe binti? Haiwezekani naongea peke yangu, wewe yeye anisikilize. Wewe Janet. Haraka njoo. Nisikilizeni, sawa? Yaani wote hapa hakuna cha kulaumu, wote mna makosa. Njoo hapa, hapa. Fanya haraka. Anayekupa ruhusa kuingia chumbani kwa huyu mwanaume nani? Dada yako, ndio? Na hiyo tabia kaanza lini? Kaanza siku nyingi. Unasikia? Maanake wewe haya mazingira umeyatengeneza wewe mwenyewe. Usingemruhusu huyu binti kuingia chumbani kwenda kufanya usafi, ihali unajua kabisa mume wako yupo bado kalala. Ndio umeleta shida hii. Na umefanya hayo ukijua kabisa mume wako yuko ndani, alafu unamwambia binti ameshaanza kuwa mkubwa huyu, binti ameshaanza kuvutia, amenona, alafu unamruhusu kwamba ingie chumbani. Unategemea nini? Ha? Ni sana kumpelekea fisi nyama, wewe unampelekea fisi mbuzi. Unaondoka unawaacha watu wawili, tena unamwambia ingie chumbani kufanya usafi, na kibaya zaidi unamwambia afue na nguo za ndani. Una akili timamu kweli wewe? Mtu anamwambia eti kafue na nguo za ndani. Hivi wewe umeshindwa kufua nguo za ndani mpaka unamwambia mfanyakazi afue? Ha? Unashindwa kumfulia mume wako, unamwambia mfanyakazi afue. Unategemea nini? Alafu unamwambia akafanye usafi, mume wako bado kalala. Wewe umeondoka. Ulikuwa unategemea nini? Sasa ni hivi. Haya ni makosa. Na kwa sababu umefanya makosa, hasa wewe lazima nikuadhibu. Unaelewana?
Ustazi, mke wangu, binti wangu, mimi kwa kweli niseme tu nimekiri kosa.
Ongea.
Shetani amenipitia. Niseme tu hivi. Samehe tu.
Hivi wewe shetani alikuwa anafananaje?
Hivyo tu amenishawishi tu basi.
Ana rangi gani wewe shetani mpaka kupitie?
Hapana, sijui.
Wote akashindwa kuwapitia kupitia wewe. Wewe nitakusamehe. Lakini huyu lazima nimwadhibu kwa sababu kitendo cha kutembea na huyu binti ni kitendo ambacho sio cha kiungwana wala sio cha kimaadili. Na amefanya akiwa na akili timamu, sio mlevi wala hajanywa bangi yoyote. Sasa wewe nitakuadhibu. Tunaelewana?
Sawa sawa.
Kamata hapa. Shika haraka. Mimi zangu kama kawaida ni fimbo tatu tatu. Ujinga, ujinga, rudia tena. Kaa. Kaa. Kuanzia leo hii tabia ikome. Unanielewa?
Ndio.
Mwanaume kama wewe kukaa unatamani vibinti vidogo, iwe mwanzo na mwisho. Kuanzia leo naomba amani tawala. Sikia binti? Mama, naomba uwe na amani na huyu binti. Sawa eh? Usije ukawaza wote kwamba atarudia tena kufanya huu upumbavu alioufanya. Haya amefanya kwa sababu ya ujinga huu mwanaume kamshawishi. Sawa? Na hiki kirungu changu hiki ni cha miujiza. Endapo huu upumbavu utajirudia tena, nitakachokuja ukifanya utajuta. Tunaelewana vizuri?
Naomba na wewe sasa hizo tabia za kumfulisha mtoto huyu mfanyakazi nguo za ndani ziishe, sawa? Wewe unafua mwenyewe nguo za ndani, unataka kufua wewe mwenyewe na kufanya usafi chumbani kwako ni wajibu wako. Tunaelewana? Sasa mimi naondoka. Ole wenu tena nikute hiyo hali. Aingie ndani. Amani tawale. Na nikikuta ugomvi wa aina yoyote nitakuja kuwashughulikia. Namna hiyo. Hapo sawa. Mimi ndo Ustaz Kirungu.
Unakusia nini?
Hivi ninyi wadada wazuri, mmetoka nyumbani mkiwa katika hii hali?
Ndio. Kwani shida nini? Shida gani?
Mavazi gani unavaa kinguo kimebana cha kulalia wewe na mme wako unatembea nacho mtaani?
Nini kaka?
Kanguo kamekubana mpaka unatembea mwili unaonekana wote, na wewe umevaa kabisa nguo ya kulalia. Si nguo ya kulalia hii.
Wewe babu vipi? Kwani unatudai? Una vazi la kupangia?
Ona wewe. Unaona jinsi ulivyo. Hili umbo lote hili linaonekana kwa ukitembea pote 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 unaonyesha nini watu?
Tutaka ulipo.
Na mimi nataka unanivunjia heshima mimi Ustaz Kirungu. Sasa kwa sababu mmekutana na mimi nitawaadhibu.
Wewe ni nani mpaka utuadhibu?
Ah, unijui?
Ndio.
Mimi ni mzee wa maadili. Nimekuja katika hiki kijiji kurekebisha maadili hasa kwa watu kama ninyi. Sasa nitawaonyesha.
Shogangu ona
Mnaona hii? Sogeni. Kama mnaleta ujeuri semeni ni mtume nyoka wangu awashughulikie.
sasa, lakini kwani kosa letu nini?
Haulijui? Hizi nguo hizi mnaruhusiwa kutoka nazo nyumbani, mnatembea mtaani, mnafundisha nini jamii? Mnafundisha nini watoto? Naongea na ninyi, mnawafundisha nini watoto wa kutuvalia nguo za namna hii?
Mbona nguo za kawaida hizi?
Nguo za kawaida, nguo inaonekana kabisa umbo lako lote jinsi lilivyo, kanguo kepesi kepesi tunatembea tembea. Hapana, hili haliwezekani. Tena naanza na ninyi. Sogea, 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 sogea karibu nikuonyeshe. Nitakuja mji. Ah, sogea, sogea. Au nimgeuza tena wang'aa. Ah, sogea. Sogea hapa, shika chini. Shika chini liwe fundisho. Na wewe njoo. Sogea. Sogea hapa. Na mkirudia tena kuvaa mavazi mtanikoma. Ala. Mimi ndiyo Ustazi Kirungu, nakuja kuonyesha maadili katika hiki kijiji. Na ole wake mtu mwingine avae mavazi ya namna ile, atakutana na mimi. Na bado nitatafuta wote wasio na maadili katika kijiji mpaka niwakamate.
Lakini bibi, kuna kitu kimoja mimi unanizingua. Au nipendi?
Nakupenda.
Kama unanipenda siku ya pili leo nikuja nyumbani sikuti, shida nini?
Nikwambia bwana na masomo.
Bana masomo. Hata kama ni masomo, kumbuka kwamba na mimi nina umuhimu kwako wewe, au sio?
Hata masomo pia na umuhimu pia.
Ndio nafahamu, lakini angalia hata mimi mwenyewe muda mwingine jaribu hata kuchopoka chopoka mara moja, unakimbia kimbia, au nimekuzi ni labda.
Hamna tena. Masomo nimesoma masomo.
Masomo. Umeanza mitihani kwa wiki ijayo.
Tunaanza kuongea.
Lakini nachokwambia kitu kimoja. Soma, lakini muda mwingine nikumbuke. Kibidi hata ukiwa shuleni mwalimu akiwa anaandika this is Mark, unasema Dave, au sio? Mimi nakupenda usinifanyie hivyo. Au nipatie simu.
Nifanye nini mimi kama nakupenda? Hebu nitazame vizuri. Tazama sura mpaka mwisho nilivyo. Kijijini mna mtu mwingine handsome kama mimi? Sasa kama mna, kwa nini unakuwa unanizingua wewe? Usifanye hivyo basi baby. Usinifanyie hivyo. Na baby, madaftari yote haya. Aisee, mbona mzigo mkubwa sana huo?
Vijana, hivi mnaweza mkaniambia hiki mnachokifanya ndicho mnachostahili kufanya katika mazingira haya? Naongea na ninyi. Hivi wewe si mwanafunzi? Haka ka usiku haka ndio muda umeruhusiwa kutoka shuleni. Kwa hiyo wewe unaruhusiwa shuleni mapema, unakuja kujibana vichochoroni. Ndio kazi waliokutuma. Hapa ndio shuleni? Hapa ndio nyumbani? Sio nyumbani na wala sio shuleni, umekaa kichochoroni kwenye kagiza haka. Unapoteza maisha yako. Kijana,
Mzee, kwanza samahani. Nimemwita hapa, nilikuwa namuulizia kwa mambo fulani pia.
tena kaa kimya. Ninyi ndio mnaoharibu vijana. Hivi wewe na umri wako unavyojiona unaweza kuwa na katoto kama haka, kama mwanafunzi kama haka? Ninyi ndio mnaharibu future za watoto, ndio?
Siko hivyo, tabia yangu kijijini haiko hivyo mzee wangu. Nakwambia nimemsimamisha hapa, kuna mambo fulani namueleza pia shule tu basi.
Kiza kijana, sawa? Tabia zenu nazifahamu. Na nifahamu mimi? Najua ndio mara ya kwanza kuniona. Mimi naitwa Ostaadhi Kirungu. Nimekuja katika hiki kijiji kurekebisha maadili ya watu wapotovu kama ninyi. Kama wewe unaharibu maisha ya huyu binti huyu. Unaharibu maisha ya huyu binti. Huyu binti anatakiwa kusoma, aje kuwa rais, aje kuwa waziri, aje kuwa kiongozi mkubwa wa serikali. Unakaa unamharibia maisha.
Samee mzee wangu, hatujasimama kwa mambo ya kipuuzi.
Huwezi mpumbavu kama huyu. Hawa wanatakiwa kufika mbali, anatakiwa asome. Na wewe na ujinga wako umekaa kabisa unamsikiliza, baadaye uende haka nyumbani. Umekaa hapa kwenye haka kaagizagiza haka ka uchochoro uchochoro, unakaa na huyu kijana mnaharibiana.
Ndio amesimama sasa hapo umetukuta mzee. Hata hana muda. Mimi mwenyewe nafahamu adini. Hao watoto wanatakiwa wasome, mimi nafahamu kabisa.
Kwa hiyo hapo namsomesha. Ndio.
Nilikuwa namuuliza tu mambo fulani tu.
Mambo fulani kwenye kakichochoro na kaagizagiza haka.
Njiani hapo mzee wangu ni njiani, ita si hapo mzee.
Ni njia mda una kwenye kaagizagiza. Wewe kijana wewe.
Nisamee. Sina tabia ya kijijini humu hata kwenye yaani hebu kufikiria sana. Nitafute uliza Devi. Mtoto wa mzee Gombati.
Nasikia wewe binti, nimewaona tangu muda mrefu, mimi sio tangu mlivyo hapa mazungumzo yenu mlikuwa mnaongea na nimeyasikia yote kwa sasa mimi kama Ostaadhi Kirungu nitawaangalia tatu tatu. Shika kijana, usinibishie, shika. Kazi yangu ni kurekebisha tabia, kuweka maadili katika hiki kijiji. Sasa nyinyi mmekiuka maadili. Shika chini.
Sawa mzee. Sawa, nashika chini.
Nimesema shika chini, unabisha? Unabisha nikuonyeshe.
Nakuheshimu. Nakuheshimu.
Ndio unaniheshimu, shika chini. Toka, ondoka. Toka, toka. Nyinyi ndio mnaharibu vijana nyinyi. Ala, na wewe binti sogea hapa. Sogea. Wewe muda wa kusoma unakaa vichochoroni usiku. Unakaa na vijana mnaongea ukivaa ujauzito. Wazazi wako wanatumia gharama kubwa sana kusomesha wewe. Na kuuliza wewe unaleta ujinga. Sasa nitakuja nikuonyeshe. Njoo hapa. Nataka papo papo. Panapouma paume. Shika. Unabisha. Shika kwanza nikutandike. Shika chini. Unataka shika. Usijue tena. Usijue tena. Toka. Toka nimetoka toka. Ala, usikuone tena. Na nikija kukuona tena na kijana nitakukomesha. Hey, narudia tena, mimi ndiyo Ostaadhi Kirungu. Nitamfundisha adabu kila mmoja hapa kijijini mpaka kijiji kinyoke. Nimekuja kurekebisha tabia za hiki kijiji na nitahakikisha zinarekebika zote, na bado Wiki ijayo nawaletea tena mtu mwingine niliyemkamata nikamshughulikia kama hawa mpaka wote wakae sawa. Mimi ndo Ustadh Kirungu.
Kaniletee sabuni pale nje nitoka. Wewe lete sabuni ya unga.
Habari yako?
Salama za kwako.
Kama nimekuta.
Ametoka kidogo. Hai.
Dada, hivi una akili timamu?
Yeah.
Humu kunakaa watu
Ndio, sina kuna mlango mzima.
na kunakaa na wapangaji, ndio?
Eh.
Sasa kwa akili zako timamu kweli, hizi nguo zinaitwaje? Zinaitwa nguo za nini? Nguo za ndani. Wewe umeanika ndani hapa?
Eh.
Sasa kama ni nguo za ndani unaanika nje, lakini zinakutosha?
Wewe baba.
Sikiliza. Hizi nguo hizi ndio maana zikaitwa nguo za ndani, maanake unatakiwa kuzivaa wewe, azione nani? Mme wako peke yake. Sasa hapa kuna mme wa fulani huko pale, kuna mme wa fulani huko pale, kuna mke wa fulani huko pale, halafu wewe unazianika ili mme wa fulani aje azione. Utakuwa na akili timamu za kutosha?
Hapo hapo. Sikiliza. Hata hospitalini tunashauriwa tuanike nguo za ndani wapi? Nje. Unataka nianike ndani uvae usiai?
Hiyo nje unayesema wewe ni nje ambayo ni nyumba yako, ambapo kumezungushiwa na fensi kubwa, hakuna mtu yote anaweza akapita kaziona. Wewe hili eneo hili ni eneo la wapangaji wengi. Hizi nguo unatakiwa uanike ndani, zikikauka unachukua pasi unazinyosha, wale wadudu watakufa kwa kupitia pasi. Sasa wewe kwa ujinga wako unachukua nguo za ndani unaanika nje. Hivi hujui kwamba hapa unadhani unaishi peke yako? Si kuna wapangaji huko? Si kuna watoto?
Wamo wewe.
Si kuna waume za watu?
Wamo.
Kwa hiyo mume wa mtu apite hapa naangalia, ha, fulani kavaa nguo ya kaanika nguo ya ndani. Inawezekana hii kaanika nyeusi, jana itakuwa amevaa blue, si ndio? Huo ni upotofu wa maadili. Mnavyoviiga haviendani kabisa na maadili yetu ya Tanzania wala Kiafrika. Hizi nguo zinaitwa za ndani, ndio maana zikiitwa nguo za ndani zitakiwa zifuliwe, zianikwe ndani. Lengo la kuanika nje, mnasema eti natafuta sio tupate hewa, sio tupate nini, wadudu, sio fungus. Hizi hao fungus wanauawa kwa ajili ya kupigwa pasi. Wewe fua nguo zako kaanike ndani, zipigwe na upepo zikauke. Baada hapo chukua pasi, anza kuzipiga. Sio unazianika nje kila mmoja aone. Unanielewa? Sasa sikiliza, kwa sababu mimi ni mzee wa maadili, unanielewa vizuri? Kazi yangu ni kurekebisha watu ambao wamepotosha maadili. Sasa nitakuonyesha kwamba hivi vitu hivi vinapotosha na kuharibu maadili yetu ya Kitanzania na maadili yetu ya Kiafrika. Unanielewa? Sasa nitakuadhibu. Haiwezekani. Yaani nguo kabisa za ndani mtu unaanika nje. Unaketi mama wewe. Unatufundishia nini watoto wetu? Unafundisha nini kizazi chetu hiki? Unatupotoshea watoto wetu. Sasa nitakuonyesha. Ah, shika, njoo.
Wapi?
Nisikilize, shika chini. Nakupiga fimbo tatu ili kukufundisha.
Maana wakati mwingine watu kama ninyi hamwezi kuona kwa maneno mkaelewa. Ni mwendo wa fimbo tu. Shika chini hapo.
Kwanza
Nisubiri kitu gani? Shika hapo.
kwanza.
Ili siku nyingine liwe fundisho na ukawahadithia wapuuzi wenzio kama.
Alafu sasa.
Shika hapo.
Mimi sishiki baba.
Nimesema shika. Sogea hapo. Sogea. Sogea. Unabisha eh? Fimbo yangu unaijua unasikia? Na unaijua. Ah, shika. Nakwambia ukome kuanzia leo. Na ukirudia tena nyoosha. Hala. Mimi nakwambia ndiyo Ustadhi Kirungu, nimekuja kurekebisha maadili. Sasa unajiona wewe ni naambia tena nikija kujikuta hapa nitakuonyesha. Nawaambia na wengine wenye tabia kama hii. Nisije nikakuta tabia kama hizi. Mkome, naambia tena mkome, nataka muwe na maadili mema. Ala. Ole wenu mkose maadili, nitawanyoosha mapema. Ninyi vijana. Wewe. Ah, simama hapo hapo hapo, simama. Shuka, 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 shuka. Shuka. Shuka, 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 shuka. Niambia hapa mnafanya nini? Chini, chini kwa hapa mnafanya nini?
Nikuja tu hapa.
Mmekuja tu kufanya nini hapa? Ni kwa nani hapa? Ni kwa mzee nani? So kwa mzee Kafimbo.
Fimbo.
Sasa hapa kwa huyu mzee mnakuja kufanya nini kwenye mapapai yake? Mmemwomba?
Hapana.
Mmemwomba? Hii ni mara ya tatu nawaona. Hiki kitendo chenu mnachokifanya sio kitendo cha kiungwana. Mmelelewa na nani? Wewe una wazazi?
Ndio.
Kwa hiyo nakuruhusu uje kuiba mapapai, si ndio? Ndio malezi waliokulea wazazi wako.
Hapana.
Sasa nisikilizeni, kama hamjafunzwa malezi mazuri, mimi nitawafundisha. Mmenisikia? Nimekuja kuwanyosha kwenye hiki kijiji. Haiwezekani mzee tu amepanda mapapai amsaidie, anakula, anauza, anapata hela ya sabuni, nyie mnakuja kuiba. Mnanisikia vizuri?
Ndio.
Hii tabia ya wizi hapa kijijini imekithiri hasa kwa vijana wadogo kama ninyi. Mnaacha kufanya kazi, mnaacha kujishughulisha, mnaishia kuiba mali za watu. Sasa msikilize kijana, sawa? Sikiliza, unasoma darasa ngapi?
Sawa.
La saba. Walimu wenu ndio wanawafundisha kuiba?
Hapana.
Hamfundishi malezi mazuri shuleni? Kwa hiyo umekosa malezi kutoka nyumbani mpaka shuleni, si ndio?
Nafundisha.
Sasa kama umekosa maadili, mimi nitakufundisha. Nimesema nimekuja kufanya marekebisho katika hiki kijiji, na nitahakikisha wote ambao wamekosa maadili kama ninyi nawafundisha hizi tabia ndogo ndogo za udokozi na wizi, mara mmeiba kuku, mmeiba matunda, mmeiba machungwa, mmeiba sui miwa, nitaikomesha. Nitahakikisha kila mmoja anasimama katika maadili yaliyonyoka. Umenisikia? Kama umeshindwa kusikiliza maadili mazuri ya wazazi, umeshindwa kusikiliza maadili mazuri ya walimu shuleni, sasa mimi nitakunyoosha, na sio wewe tu, mpaka huyo mpuuzi mwenzako aliyenikimbia nitamuonyesha. Lala chini, viboko vitatu. Wewe ukirudie tena, ukirudie tena shenzi. Umekoma au bado hujakoma? Umekoma hujakoma? Haya, toka toka, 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 unakoma sana. Na huyo mwenzako atanikoma, sasa amenikimbia. Mimi huwa sikimbiwi, naitwa Ustadhi Kirungu. Huwa sikimbiwi, hiki kirungu changu kitamtafuta popote alipo, nitamuonyesha. Hala.